Shika Biblia yako. Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus, I love the Bible, for it has the words of life and every promise of blessing that is written in this book shall be fulfilled upon my life.
Naipenda Biblia kwa kuwa inayo maneno ya uzima na kila ahadi ya baraka iliyoandikwa katika kitabu hiki itimie juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, every promise of blessing that is written in this book shall be fulfilled upon my life.
Kila ahadi ya baraka iliyoandikwa katika kitabu hiki itimie juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Sema asante Bwana Yesu kwa neema na rehema.
Say, thank you, Lord Jesus, for grace and mercy.
Fungua ufahamu wangu, akili zangu katika jina la Yesu.
Open up my mind, in the name of Jesus.
Fungua ufahamu wangu, akili zangu, macho yangu ya rohoni katika jina la Yesu.
Open up my mind and my thoughts, my spiritual eyes, in the name of Jesus.
Kila nitakalonena na kufundishwa litoke kwako na lizae matunda kwa jina la Yesu Kristo.
Everything that I'll talk and be taught, it should come from you and it should bear fruits in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Topic yangu fupi inasema hakuna ufalme ama ukuu unaoweza kusimamishwa.
My short topic says, there is no kingdom or greatness that can be made to stand.
Tarudia, hakuna ufalme ama ukuu wowote unaoweza kusimamishwa pasipo kumwaga damu.
There is no kingship or any greatness that can be made to stand without shedding of blood.
Hapana ufalme au hakuna ufalme ama ukuu wowote unaoweza kusimamishwa pasipo kumwaga damu.
There is no kingship. There is no kingship or any greatness that can be maintained without shedding blood.
Hii kitu ambayo Mungu ameleta kama topic kwenye maisha yangu, Roho Mtakatifu amejifunua wazi kabisa
What God has brought as a topic in my life, the Holy Spirit has revealed himself clearly
kwa ajili ya topic hii.
for this topic.
Nikaanza kutafakari kwa nini Roho Mtakatifu ananifunulia mambo haya tena katika mazingira na kipindi hiki kigumu sana.
And I started thinking, why is the Holy Spirit revealing this to me in this hard season?
Lakini nikagundua lazima watu wajue ufahamu wao ujazwe akili, na watu lazima ufahamu wao ujazwe maarifa, ili waweze kujua namna ya kujiombea na kuamsha na kusimamisha ufalme wao na ukuu wao ndani yao.
But I recognized people must know their thoughts must be filled with understanding, and the people's mind shall be filled with knowledge, that they can know how to pray for themselves and to awaken their kingship and greatship within them.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika utafiti wa kibiblia, Biblia iko wazi kabisa, inaonyesha wazi kwamba kila mtu aliyoko duniani Mungu alimleta akiwa na two position.
In the biblical research, the Bible is clear. It shows clearly that everyone on earth, God has brought him while he had two positions.
Namba moja, Biblia inasema Mungu alituumba ili tumwabudu.
Number one, the Bible says God created us so that we worship him.
Kazi moja uliokuja kufanya duniani au kwa nini umeumbwa, ni ili umwabudu Mungu.
One work you've come to do on earth, or why you're created, is that you worship God.
Ndio assignment kubwa.
It's the greatest assignment.
Kila mtu ambaye unamuona yuko duniani, inawezekana akawa na mapungufu, aidha mfupi, mweusi, mweupe, ana ulemavu, hana miguu, hana mikono, ana jicho moja, ana kasoro yoyote ya kimwili.
Everyone that you see them on earth, they may be missing something, either short, black, they're white, and they're crippled. They don't have feet, they don't have hands, they don't have one eye. They have anything that they miss.
Lakini kila mmoja ameletwa duniani akiwa amebeba two position.
But each one is brought on earth while they're carrying two positions.
Namba moja, amebeba ufalme ndani yake kwa maana ya ukuu.
Number one, he carries the kingship within him, that is greatness.
Namba mbili, amebeba ukuhani kwa maana ya ukuu kwenye ulimwengu wa roho.
Number two, he is carrying priesthood. It means greatness in the spiritual realm.
Kila mtu.
Everyone.
Lakini nini huwa kinatokea?
But what happens?
Kinachotokea, shetani huwa anapambana na kile ulichokuja umekibeba.
What happens? The devil, he battles with what you have come carrying, because he was thrown down, the ruler of the world.
Kwa nini? Kwa sababu ametupwa chini, mtawala wa ulimwengu. Kwa shetani huwa anatamani na anapambana kutawala ukuu ulioubeba wewe ndani, ufalme uliobeba wewe ndani.
So the devil desires and he battles to rule the greatness you're carrying within, the kingship you're carrying within.
Huwa anatamani kuwatawala watu waliokuja na vitu vikubwa duniani.
He desires to rule over you, people with great things in the world.
Na ndio maana utaangalia hata hawa wanaoimba, si wasanii wa nyimbo za dunia, vile vipawa sio shetani amewapa, wamezaliwa navyo.
And that is why I'll look at the ones that sing, the artists in the world. It's not the devil that gave them those gifts. They were born with them.
Na wengi waimbaji utakuta wametokea kanisani au wametokea kwenye dhehebu fulani, aidha Romani, wengine walikuwa wanaimba au wengine walikuwa wanaimba misikitini, kaswida na kadhalika.
And a lot of artists, you find that they come from church, or they come from a certain denomination. Others are either singing in Roman or Anglican, or in the mosques.
Lakini shetani huwa haongezi kitu.
But the devil doesn't increase anything.
Shetani anachokifanya, anakufanya uwe popular, anakutengenezea popularity
What the devil does, he makes you to be popular. He makes for you popularity in that gift.
katika kile kipawa, kwa sababu yeye ni mtawala wa ulimwengu.
He is the ruler of the world.
Na ulimwengu
And the world,
ukiwa uko upande wa Mungu,
when it's in the side of God,
100%, maana yake atakuwa yuko katikati.
100%. It means he will be in the midst.
Ni rahisi kuzidiwa nguvu na utawala wa shetani.
It is easy for him to be powerless with the ruling of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeyote yule ambaye hayuko kanisani vizuri, hata kama hayuko kwenye ushirikina vizuri,
Anyone that is not in church and is not in witchcraft, automatically,
automatically shetani ana nguvu kwake.
the devil is powerful upon him.
Kwa sababu yeyote anayekuzidi nguvu anakutawala bila hata kukwambia.
Anyone that is powerful than you, he rules upon you without telling you.
Kwa ukiona mtu anasema mimi sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, sijawahi hata kanisani siko vizuri, lakini sijafanya uchawi, automatically nguvu inayomdrive na haijui hata kama hajawahi kwenda, ni ya shetani au ni ya mtawala wa ulimwengu.
When you hear somebody saying, I've never gone to a witch doctor, I'm not even going to church and I didn't do witchcraft, automatically, the power that drives him, and he doesn't know it, even if he's not, he's once gone, it's the devil, or it's the ruler of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Kwa hiyo maandiko yanasema
The scriptures say
kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 5,
in the book of Revelations, chapter 5,
nitasoma, tutaenda pamoja uone kitu cha ajabu, alafu utashangaa, alafu ndo nitaenda mbele kidogo.
Ufunuo sura ya 5, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi
Katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7,
Ndio. Unaposikia kitabu kilichoandikwa
when you hear the book that is written
wapi? Mbele, ndani na nyuma.
ndani na nyuma.
Hili ni fumbo, ndani na nyuma.
within and on the backside, within and on the backside.
Mfano,
For example, I take this diary.
nichukue hii diary. Wangapi wanaiona hii diary?
How many see this diary?
Nyuma ya hii diary si unakiona chochote?
Behind this diary, do you see anything?
Manake nyuma panaweza pakawa huku, nikigeuza hivi nyuma panaweza pakawa huku.
It means that it can be this side or this side.
Manake ni nje.
It means the outer cover.
Lakini anasema ndani mpaka ufungue.
But he says within.
Biblia inapoongelea kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, inaongelea falme mbili.
When the Bible speaks of a book that is written within, it speaks of two kingdoms.
Inaongelea ufalme wa, anapoongelea nyuma maana yake anaongelea ufalme unaoonekana kwa maana ya dunia.
It speaks about back there, the realm that is seen, the world.
Lakini anapoongelea ndani anaongelea ufalme usioonekana au ulimwengu usioonekana ambao ulimwengu wa roho.
But when he speaks within, he speaks of the invisible realm. That is the spiritual realm.
Ili uingie kwenye ulimwengu wa roho lazima ufungue.
That you enter the spiritual realm, you must open up.
Ili uingie ndani ya kitabu lazima ufungue.
That you enter in the book, you must open up.
Lakini nje au nyuma ya kitabu panaonekana na mtu yeyote.
But outside or behind the book, there is no other sin.
Wangapi tuko pamoja?
How many of us are together?
Wangapi tuko pamoja?
How many of us are together?
Sasa Mungu anasema akatafuta mtu aliona kitabu kwenye kiti cha enzi, lakini kilichoandikwa ndani na nyuma.
Now God says he will look for someone. He saw the book or the throne that is written within and on the backside.
Manake wameandikiwa watu.
It means that people, there is the purpose.
Manake kuna kusudi. Hizi ni ulimwengu mbili tofauti, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa dunia.
These are two realms, the spiritual realm and the physical realm.
Na wote hawa wanatakiwa kutawala.
And all of these are supposed to reign.
Anasema kimeandikwa ndani na nje, ndani na nyuma.
It says it is written within and on the backside.
Sikiliza nikwambie, hakuna mtu yeyote anaweza akajua dhahabu iliyo ndani mpaka itoke nje.
Listen, let me tell you. There is no one that can know gold that is within until it comes on the outside.
Ukikaa ndani ukawa una mfano, unaamka asubuhi, unasimama, unaongea na, yani una akili lakini uko ndani, hujatoka nje, watu hawawezi kukujua ulichokibeba.
When you're on the inside and you wake up in the morning and you stand, you talk to one, you have the right but you're in. People cannot know what you're carrying.
Ulimwengu wa roho ulichokibeba ili kiweze kutambulika na uweze kuwa popular na uweze kufanyiwa popularity, lazima utokee nje au nyuma ya ulimwengu wa roho.
The spiritual realm, what it's carrying, that it can be recognized and you're popular. And you get popularity. You must come on the outer side or the back side of the spiritual realm.
Nyuma ya ulimwengu wa roho ni dunia.
Behind the spiritual realm is the world.
Nyuma ya ulimwengu wa roho ni dunia.
Behind the spiritual realm is the world.
Ndani ya ulimwengu, ndani ya dunia au undani wa dunia ni ulimwengu wa roho.
Within the world is the spiritual realm.
Nyuma ya wewe ni mwili, na ndani ya wewe ni rohoni au gift ulionayo ndani.
Behind you is the body. And within you is the spirit or the gift you have within.
Kwa lugha nyingine tuseme kitabu ni kama wewe, kilichoandikwa ni undani wako, nyuma ya undani wako ni mwili wako.
In other words, the book is like you. That is written is your inner man. Behind your inner man is your body.
Na hakuna Kufahamika ulichonacho ndani kama usipojulikana kwa nje.
There is no being known of what you have within if it's not known on the other side.
Ndio maana watu wanaweza kukutafsiri kwa nje bila kujua ndani.
People can interpret you on the outer side without knowing the inside.
Kwa nje mtu unaweza ukamdharau, ukaona ni mlemavu, hana miguu, hana mkono, lakini kumbe ndani mkurugenzi.
You may despise them and see them crippled, they don't have feet or hands, but within their directors.
Baadaye unaweza ukamdharau, umekutana naye kwenye corridor au kwenye lifti, alafu unaenda kwenye interview, kumbe yeye ndo amekaa pale kama mkurugenzi,
Later, you may despise them, you meet them on the corridor lift. Then you go to the interview and he's seated there like a director.
lakini huwezi kumjua kwa sababu ya nyuma ya undani wake.
But you cannot know them because of behind of the inner man.
Sasa kuna watu wengi sana ndani yenu mmebeba vitu vikubwa,
Now there are a lot of people within you. You are carrying great things,
na wengine hamjawahi hata kuvitoa,
and others have never taken them out.
hamjawahi hata kuviishi nyuma,
You've never even lived in them back then until people die with them.
mpaka watu wanakufa navyo. Unaondoka duniani, au unafikiri ulikuja duniani kuoa na kuolewa tu.
You leave the earth, or you think you came on earth to marry and get married.
Haujawahi kufanya chochote ambacho Mungu aliweka ndani yako na kimeandikwa kama kitabu.
You've never done anything that God has placed within you, and it's written as a book.
Lakini shetani anakujua wewe kwamba huyu ni nani, atakuwa nani, akifika hapa atakuwa nani.
But the devil, he knows you, who you are, and who you be. When he's here, what will be?
Shetani ana uwezo wa kuona unakoenda
The devil has the ability to see where you're going
na kupambana kuzuia ili usifike, na kuona unaowaendea watapata faida gani.
and to battle to block it, that you don't reach there, and to see the ones that going to, what benefit they'll get.
Ndio maana Mtume Paulo anasema, nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia.
That's what Apostle Paul says. I wanted to come to you the first time and the second time, but the devil blocked me.
Kuna watu unatakiwa kwenda sehemu fulani kufanya jambo fulani, kuinuliwa katika kiwango fulani, lakini adui anajua huyu njia yake akienda hivi akienda hivi hata ataenda mbali.
There are people that are supposed to go somewhere to do something. You are lifted in a certain level, but you know when he goes like this, he will go further.
Katikati ya safari yako anainua kitu ambacho kitakuchelewesha.
In the midst of your journey, he rises something that will delay you.
Una akili shuleni, unakuwa wa kwanza, ni msichana, anajua kabisa, shetani anajua huyu anavyoenda hivi anakuwa wa kwanza, anakuwa wa kwanza, bila kumpa kucheleweshwa.
You have the mind. You're intelligent in school and you're the first one. You are a lady. The devil knows the way he's moving
Hapana, wanakuinulia roho ya tamaa, au wanakuinulia kijana, unaingia mahusiano.
without giving him a delayed one. And they rise a spirit of lust, or they rise a youth. And you get into a relationship.
Tayari shetani anaona unaenda kumaliza form 4 na division 1, na ndani ya form 4 hiyo ndio shetani anainua kijana, unashangaa umekamatwa, umeingia kwenye mahusiano.
The devil, he says you're going to conclude Form 4 with Division 1. And within that Form 4, the devil rises a youth. And you're amazed you're caught and you got into a relationship.
Usomaji wako ulitakiwa upate 1 ya 7, shetani atapambana, unaweza ukapata 1 hiyo hiyo lakini ya 17 au ya 16 au 2.
You're supposed to get Division 1.7. The devil battles and then you get 1 of 0.17 or 2.
Sababu kuna muda hapo atakuondoa kwenye concentration.
Because he'll take you out of concentration.
Kama ni kijana utashangaa tu, unashangaa unaona attract mwanamke au binti, anajua unaingia kwenye mahusiano, unaacha kusoma au unapata shida ya ugonjwa.
If you're a youth, you're amazed that you attract a woman, you stop studying, and you get problems of diseases.
Akikukosa kwenye mahusiano atakuletea ugonjwa.
If they miss you in relationships, they'll bring diseases.
Akikosa kwenye ugonjwa atakuletea wazazi wakose karo.
If they miss you in diseases, they'll bring parents that will lack fees.
Akikosa kwenye kukosa karo, mzazi mmoja anaweza akafa ukapata msiba.
And one parent may die and you get a funeral.
Lengo usifike, kwa sababu shetani anaona unakoenda,
The purpose is they shouldn't reach. The devil sees where you're going.
lazima akudistract.
He must distract you.
Lakini siri moja ambayo ilimfanikisha Daudi ni kwamba alipopokea tone la mafuta, kila distraction iliyotokea Mungu alipambana nao.
But a single secret that made David succeed is that he received a drop of anointing. Every destruction that appeared, God battled it.
Hiyo ndio siri.
That is the secret.
Ndio maana kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa mwanae Timotheo, ile sura ya kwanza mstari wa 18 ambao nimemwandikia yule apostle.
That's why in the first book of
Mtume Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia maneno ya unabii yaliyotangulia mbele yako.
Apostle Paul tells Timothy, the prophetic words that are ahead of you.
Means there is anointed word. There is anointed oil
There's anointed words. Kuna maneno yenye upako. Mafuta yenye upako.
ambayo iko mbele yako. Ndio maana Mungu anamwambia Musa Kutoka 23:20, anasema tazama,
That is before you. That's God tells Moses. Exodus 23 verse 20 says, behold,
namweka malaika atangulie mbele yako, akulinde njiani na kukufikisha mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
I put the angel to lead ahead of you, to guard you on the way, and to make you go where I made up for you.
Kama hauna ulinzi, hauna neno lililotangulia mbele yako la unabii, hauna kitu kinachotangulia mbele yako, my dear, hata kama utafanikiwa leo, jua mafanikio yako yamejengwa kwenye msingi ambao chini yake kuna mchanga.
If you don't have security, you don't have the word that is before you, the prophecy. You don't have anything that goes ahead of you. Even if you prosper today, know your prosperity is built in a foundation that under it there is soil.
Wakati wowote you fall down.
Anytime you fall down.
But you know what?
Lakini unajua nini?
Mungu alionipa hiyo assignment for tomorrow, you will never fall down in the name of Jesus.
God that gave me the assignment, hautaanguka kwa jina la Yesu Kristo.
You will never fall down in the mighty name of Jesus Christ.
Hautaanguka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes. Soma hiyo, hebu tuwakumbushe Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari kuanzia 18, 16, 17, 18 hapo. Soma.
Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza.
Ndio.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili.
Ndio. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo. Agizo ni kusudi, agizo ni cheo, agizo ni pembe ya utawala, agizo ni kusudi, agizo ni ufalme, agizo ni assignment.
The calling is a purpose. It is the horn of rule. It is a purpose. A calling is a kingdom. A calling is an assignment.
So there is someone here, you have assignment.
Kuna mtu hapa ana agizo.
Usifikiri umekuja tu kusali. No. Leo Mungu amekuleta hapa kukupa assignment.
Don't think you've just come to worship. God that brought you here to give you an assignment.
Yeah, but you will never fulfill the assignment of God without a prophet word ambayo itatangulia juu ya vita yoyote inayokuja mbele yako.
Autekeleze assignment ya Mungu bila neno la kinabii. That will go ahead the whole world that you have.
Agizo ni assignment.
And it is an assignment.
Ask your neighbor, you know your assignment of this world.
Ask your neighbor. Unafahamu agizo lako katika dunia hii.
Ask your neighbor, you know your assignment in this world. Wengine wanafikiri assignment yao ni kuja, amesoma, ameajiliwa, ni mwalimu wa mahali fulani, ameolewa na mzee mwaka nani, amemaliza, amezaa watoto, basi sasa ni husband, wife, sweetheart, yani.
They say they're employed and they are employed, they've married and they've got children and now they're husband and wife.
Mnamaliza, mmezeeka, mmamaliza, Bwana amewatoa, mmeacha wajukuu.
You conclude you're old and the Lord takes you and you left grandchildren.
Anasema ndio nimemaliza. Wengine assignment nafikiri tu ni basi nimekula na kulala na nini, nimejenga nyumba yangu nzuri, niko na watoto wangu wanasoma international, basi nimezaa hani, hallelujah.
And you say, I've slept and eaten. I've built my good house. I'm with my children studying international.
Yes my dear, tupige na kapicha hapa kwenye ngazi tumechishe. Ah, wewe. Tupige na kapicha hapa tumechishe, hallelujah.
Let us take a picture here.
Tunapiga na kapicha sasa, tuko kwenye ngazi yetu hapa tunatembea. Tumemaliza. No, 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 no.
And we have finished. No.
You have a purpose of this world.
Amen.
You have assignment of this world.
Una kusudi, una agizo kwenye dunia
Amen.
But you will never fulfill your assignment without the anointing of the Holy Spirit, without the anointing of God, without the word of your prophet.
hii. Lakini hauwezi kutimiza agizo lako bila upako wa Roho Mtakatifu, bila upako wa Mungu, bila neno la kinabii.
Amen.
You get me?
Amen.
Unanielewa?
Do you
Amen.
So Mungu anapoona unachelewa kufanya assignment yake, huwa anaharibu vile vitu vinavyokusababisha usifanye assignment.
understand? When God sees you are delayed in performing his assignment, he destroys the things that cause you not to do the assignment.
Kama ni watu, anawaondoa.
If it's people, he takes them out.
Kama ni vitu, anakupa ugumu.
If it's things, he gives you hardness.
Mungu anasema no, wewe nikiendelea kukubariki au kukufanyia hivi, utasahau kabisa, utakufa.
He says, if I continue to bless you, you'll forget and die.
Kwa anaanza kufanya vitu viwe vigumu. Kama ni watu wako ulikuwa unawapenda, unawategemea, unashangaa hawakutaki, hawakutafuti.
If it's your people that you're dependent on in your life, they don't look for you.
Kama ni kazini, anajua hapa nini, unafukuzwa.
If it's at work and what it is, they take you out.
Kama ni nini, toka, acha. Kama ni mchumba, anakuacha.
If it's a spouse, they leave you.
Mume hakuiti majina mazuri tena, hani panaingia mafarakano, magomvi.
The husband doesn't call you good names, and there is conflicts.
Watoto hivi.
The children.
Kama ni mambo ya uchumi chanzo, uchumi unateteleka.
If it is the economy, the economy shakes.
Mungu anatafuta urudi kwenye kusudi, kwenye assignment,
God looks for you to go back to the purpose and assignment.
ili akubariki ndani ya agano.
So that he blesses you in the covenant.
Mungu hapendi kutesa mtu, ila anapenda ubarikiwe ndani ya agano lake.
God doesn't like to torture someone. He likes you to be blessed in his covenant.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Huyu hapa apostle ni shahidi.
An apostle is a witness.
My profession is an engineer. Engineer.
Mimi ni engineer.
I'm an engineer, mining engineer. No professional. Mining engineer mpaka uwe mhubiri is not easy.
That is my profession. From mining engineer to a preacher is not easy.
Ni engineer.
It's an engineer.
Na ndio maana unaona mambo yote haya mpaka hii sketch ya kanisa wapi.
That's why you see all these things.
I draw myself. Nachora mwenyewe hapa pakae hiki, hapa pakae hiki, ukichanganya na ufunuo, hapa hiki, hapa hiki, jenga hapa, jenga hapa.
I draw it myself.
Watu wengi wananiuliza, hivi kile chombo uliweka udongo ulikitoa wapi?
A lot of people say that utensil that you put soil, where did you take it from?
Nime create mwenyewe, nimechonga, nikachora, nikatafuta mtu anachora, anatengeneza mavyuma, nikamwambia njoo, nikamwambia fanya hivi, fanya hivi, piga rangi hii hapa.
I created myself, and I found the one that deals with metal, and I told him, do this and that.
Everything unachokiona hapa, I create myself.
Kila kitu unachoona. I made it myself.
Amen.
Nafanya mwenyewe na nachora.
I do it myself and I draw.
Na bahati nzuri ni fine art. Lakini Mungu akaanza kunibariki kwenye engineering, napata madini kama kijana wangu, hela nini, naambia mimi nitajenga makanisa, sio mtumishi.
But God started blessing me. In engineering, you get minerals and money. And I said, well, it's like I'm not a servant.
Mungu ananiambia no, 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 no. I want to bless you, but in my assignment.
He said, I want to bless you. Lakini kwenye agizo langu.
In my assignment.
Kwenye agizo langu.
Anasema sasa huyu ili nimpige nimpate, hebu nianze kuondoa hivi vitu.
He says, this one that I attack him and get him.
Akaondoa watu wanaonisupport.
Let me take out the people. And I took out the people that supported me.
Nikabaki mwenyewe. Nikasema okay, hela yangu ninayo.
And I said, I have my money.
Akaondoa fedha, akaondoa kila kitu.
And it took away the money and everything.
Mwisho wa siku na kupigwa juu.
At the end of the day, I was attacked.
Nikarudi mwenyewe na akaniahidi, ukinitumikia kwenye assignment yangu kila kitu nitakirudisha na nitakubariki.
And I came back alone. He said, if you serve me in my assignment, you restore everything.
Kila kitu unachokitaka ndani ya assignment nitakuletea.
Everything you want in the assignment, I'll bring it for you.
Leo naanza kuona vinakuja vyenyewe kimoja kimoja, kimoja kimoja, kimoja kimoja.
I start seeing them coming themselves one by one. One by one.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza ukibarikiwa ndani ya assignment, nataka nikwambie unapata amani sana na hizo baraka.
Why? Because first of all, when you're blessed in the assignment, I want to tell you, you get peace with those blessings.
Yaani you get peace.
Unapata amani.
Yaani unasikia amani mno.
You feel peace.
Na siri moja, huwa analinda mwenyewe kila kitu.
And of what? He guards everything.
Shida hatuko committed kwenye assignment ya Mungu.
The problem is that we're not committed in the assignment of God.
Soma, malizia. Akamwambiaje?
Mwanangu Timotheo, agizo hilo liwe akiba.
Na kukabidhi nini? Agizo hili liwe akiba. Maana yake ni kitu kitatokea baadaye. Liwe nini?
Liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii
Akiba. Ehe. Kwa ajili ya maneno ya unabii.
yaliyotangulia juu yako.
Umeona maneno ya unabii. Sasa wewe unaenda unaparangucha tu, unaparara unaparara.
The prophetic words. Now you just go.
Nani amekutamkia neno la baraka?
Who declares a prophetic word, a word of blessing for you?
Ushindi wa Yakobo yalikuwa ni maneno ya unabii kutoka kwa Isaka, japokuwa aliyapata kwa ila.
The victory of Jacob, the prophetic words from Isaac, and they got it.
Fanya ila yoyote, hakikisha unapata neno la baraka kutoka kwa baba yako.
Make every hatred. Make sure you get a word of blessing from your father.
Na Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako.
That's what the Bible says. Honor your father and mother.
Mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi duniani na uwe na heri, maana yake uwe na baraka.
Honor your father and mother, that your days are plenty on earth and you'll be blessed.
Baba yako na mama yako hajasema wazazi tu, maana yake yeyote anayesimama mbele yako kukuelekeza kama mzazi na kukufundisha kama mzazi, mheshimu.
Your father and mother didn't say parents. It means anyone that is standing before you to instruct you as a parent and to teach you as a parent. Honor them.
Anasema ili uwe na miaka mingi na uwe na heri duniani.
He says that you can have a long life and blessings in the world.
Heri maana yake baraka. Sasa unaenda, nani amekutamkia baraka?
Who has declared blessings upon you?
Una ulinzi upi?
What security do you have?
Akamwambia maneno ya nini? Ya mbele yako.
Maneno yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri
Ndio. Katika hayo uvipige vile vita vizuri, uvipige vile vita.
vizuri. Amen.
That you battle well.
Manake huyu amepewa, anasema nimekukabidhi agizo au kusudi ulifanye akiba.
It means this one is given and say, I've given you a purpose to make it a future.
Manake lile kusudi au ile assignment ambayo umetunziwa, kuna vita itakuwa inapiganwa kukuhakikisha wanakupokonya, wanaichukua.
It means the purpose or assignment that is kept for you. There is war that will be fought to take up.
Lakini ili ushinde ile vita na ile assignment itimie, lazima kuna neno la kinabii mbele yako.
That you overcome that war and the assignment will be fulfilled. There is a prophetic word before you.
Uvipige vile vita vilivyo vizuri.
You should battle well.
Uwe mwenye imani na dhamiri njema.
Uwe mwenye imani na dhamiri njema.
Njema.
Uvipige vile vita vilivyo vizuri.
That you battle well.
Ushindi wako uko kwenye assignment.
Your victory is in the assignment.
Naona Kutoka 23:20 tu anasemaje?
Exodus 20, verse 20.
Nataka nikusaidie hapa.
Kutoka sura 23 mstari wa 20, Biblia inasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale
Ndio. Tazama, namtuma malaika aende mbele yako, akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
nilipokutengenezea.
Kila mtu ametengenezewa kitu duniani.
Something is made for everyone in the world.
Kila mtu ana eneo lake ametengenezewa.
Everyone has a place that is made for them.
Wengine wametengenezewa kwenye maofisi, wengine kwenye biashara, wengine kwenye utawala, wengine kwenye uongozi.
Others are made up in offices, others in business, others in leadership, others in leadership.
Kila mtu unaimuona duniani kuna mahali pako Mungu amekutengenezea himaya yako.
Everyone that you see on earth, there is your place that God has made for you.
Anajua kabisa ukifika umri fulani nitakupa hii.
He knows that when you reach a certain age, everybody has been made for something.
Kila mtu ametengenezewa kitu. Kama wewe unavyo, wangapi wa baba? Si kila mtu ametengenezea watoto wake maisha ya baadaye.
Everybody is made for their children, the life that is good.
Ndio maana unamsomesha. Unapomsomesha unampeleka shule nzuri, maana yake unamtengenezea maisha ya baadaye mazuri.
When you take them to school, it means you're making up the life in the future that is good for them.
Je, Mungu si zaidi?
Is it not more for God?
Mwambie jirani yako kuna mahali umetengenezewa ila hauko kwenye kusudi.
Tell your neighbor there's someone that has been made up for you, but you're not in the purpose and you don't know your assignment.
Ila assignment yako ijui. Njia yako imejaa watu wabaya wa kukuzuia.
Your way is filled with people, evil people that block you.
Unahitaji malaika wa Bwana.
You need the angel of God.
Unahitaji malaika wa Bwana. Turudi kwenye Ufunuo hiyo sura ya 5.
Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 1, Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi na kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7.
Ndio. Naam. Ndio. Nadhani nimeshakufafanulia ndani na nyuma. Ndio.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
Ndio. Kwa sauti anajaribu kuita nani atokee? Na.
ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Ndio. Naam.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Hapakuwa na mtu, ndio, wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kuifungua kitabu.
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie
Ndio. Hapakuonekana mtu astahilie.
kukifungua hicho kitabu.
Astahilie. Astahilie.
The one that is worthy.
Kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndio. Ndio.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama.
Akaniambia usilie amepatikana. Mwambie usilie amepatikana.
Tell him, don't cry, it's found.
Usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda,
Ndio. Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda.
shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu.
Maana yake kulikuwa kuna upambano, mapambano. Yeye ameshinda.
There was a battle, and he has won.
Na inapambana falme mbili.
And two kingdoms are wrestling.
Malaika anasema yeye ameshinda.
He says he has prevailed.
Yeye ameshinda.
He has prevailed.
Huwezi kuona matokeo mazuri ya maisha yako ya mwilini kama hujaushinda ulimwengu wa roho.
You cannot see good outcome of your life in the flesh if you've never conquered the spiritual realm.
I want to tell you, you will never to see the manifestation of good life without to conquer spiritual worlds.
Hauwezi kuona udhihirisho wa maisha mazuri bila kushinda ulimwengu wa roho.
Unayaona mwilini ni ushindi wako wa rohoni.
What you see in the flesh is your victory in the spirit.
Ndio maana usipoomba ukashinda rohoni, mwilini utakuwa unaona vitu vinaenda kama vinaanguka, havieleweki.
That's if you don't pray and you stay in the spirit. In the flesh you see things that are falling down and not understood.
Matokeo ya maisha yako haya unayoyaona duniani, iwe ni kumiliki fedha, kumiliki nyumba, kumiliki viwanja, kumiliki watoto, kumiliki chochote, kampuni na kadhalika, fedha, inatokana na nguvu yako ya kiroho na ushindi wako wa kiroho.
The impact of your life that you see on the world, owning money, owning a house, owning fields, owning children, owning anything, the company and more. It comes from your spiritual strength and your spiritual victory.
Bas, over.
That's all.
Over. Chochote unachokiona unacho leo, maana yake huko nyuma ulishinda ndio ukakipata.
Anything that you see you have today, it means you conquered back then, you got it.
Chochote.
Anything.
Hata kama una uwezo wa kubadilisha chakula, ulaji wako wa leo ni ushindi wako wa rohoni jana.
Even if you can change food, the way you eat today is your victory in the spirit.
Maisha yako ya leo ni ushindi wako wa rohoni jana.
Your life today is your victory in the spirit yesterday.
Ukiona kuna vitu vinakushinda mwilini, jua umeanza kushindwa rohoni.
When you see things overcome in the flesh, you have started failing in the spirit.
Anasema nikasikia yeye ashindaye
He says, he that conquers,
akapewa akastahili kufungua kitabu. Maana yake kufungua rohoni ili vitu vitokee mwilini.
that is worthy to open up the book, to open up in the spirit that things happen in the flesh.
Na angalia ushindi wake unatokana na nini?
Look at the victory.
Mstari wa 6 unatokana na kumwaga damu.
It comes from shedding blood.
Ndio maana leo unaona wanasiasa wa dunia, watawala wa ulimwengu, there is no any kingdom ambayo inashinda pasipo kumwaga damu.
That's why today you see politicians and rulers of the world. Hakuna ufalme wowote that overcomes without shedding blood.
Hakuna mtu anapata ukuu wowote, ukuu kama ni wa dunia, asipotoa sacrifice.
There is no one that gets greatness, any greatness, if it's in the world, if they don't give a sacrifice.
Ukubali, ukatae, ujue ama ujui, haisaidii.
Whether you accept it or not, whether you know it or not, it doesn't help.
Lakini jua kila unayemuona ni mkuu kwenye huu ulimwengu, kama hayuko kwenye damu ya upande wa Mungu, yuko kwenye damu ya upande wa pili.
Not everyone that you see that is great in this world, if it's not on the blood of the side of God, it's on the blood on the other side.
Kama hayuko kwenye sacrifice ya upande wa Mungu, yuko kwenye sacrifice ya upande wa pili.
If it's not on the sacrifice of God's side, it's in the sacrifice of the other side.
Soma mstari wa 6.
Biblia inasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa.
Kana kwamba amechinjwa. Ndio.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba.
Pembe manake ni utawala. Unaona, baada ya kuchinjwa, baada ya sacrifice, kinachofuata ni utawala.
The horn is ruling after being slaughtered, after the sacrifice, what follows?
Anasema nikaona kama amefanyaje? Amechinjwa. Ana pembe 7, manake pembe ni ufalme.
The horn is our kingship.
Mstari wa 9 wa 10 anasemaje?
Chapter 9.
Biblia inasema akawafanya kuwa ufalme,
Umeona? Huyu baada ya anasema akamnunulia Mungu watu juu pale anasemaje?
After that,
nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa.
Ndio. Ndio. Naam. Yes. Ulichinjwa, unaona damu.
the blood.
Ulichinjwa.
You are slaughtered.
Ulichinjwa. Ili ufalme usimamishwe lazima uchinjwe.
You are slaughtered. That the kingdom rises, it must slaughter.
Na ili pembe sahihi isimame lazima damu sahihi ya eneo hilo ifanyike.
And the right horn that stands, the right blood of that place must be done.
Nitakuja kukuambia sehemu moja kwa habari ya mfalme wa Israeli Ahabu.
I'll tell you one place about the king of Israel, Ahab.
Mtu mmoja alijaribu kutengeneza pembe feki, akatengeneza pembe ya chuma.
Someone tried to make a fake horn.
And he made a metallic horn.
Alafu akamwambia mfalme, utashinda na mfalme wako utasimama.
And he told the king, you hold it and your kingdom will rise.
Wakajaribu kumweka wakfu, akamtabiria, lakini wakammiminia kwa pembe ya chuma.
And they poured out the metallic horn.
Kilichotokea wakamtafuta nani? Mwana wa Imla, Mikaya, Mika.
And they brought the son of Imra, that is Micah.
Mbona Mika amenyamaza?
And so Micah was quiet.
Mfalme akasema hivi, huyo Mika simuiti kwa sababu yeye akija kunitabiria ananitabiriaga mabaya tu, ila hao wananitabiria yaliyo mazuri.
The king said, I won't call Micah because he always prophesied evil. But this was prophesied the good.
Mika alipoletwa kwa amri ya mfalme ikabidi atabiri kama waliosema wafalme wengine.
And when Micah was brought, he had to prophesy as the king said.
Akamwambia nenda utashinda.
He said, go, you should conquer.
Mfalme akashtuka, akamwambia naomba nikuapishe.
And the king said, let me make you swear.
Kweli Mika unaongea ukweli nitashinda? Baadaye Mika akamwambia ngoja nikwambie ukweli.
Are you saying the truth? I'll overcome.
Na alimuona Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi.
He said, I saw the Lord on his throne.
Na wakapatana.
And they reconciled.
Akasema ni nani atamdanganya Ahabu?
And he said, who can deceive Ahab?
Nikasikia mmoja wao pepo, akasema pepo mmoja akatokea, pepo mchafu akatokea.
And I heard one of them. And he said, one demon appeared.
Akasema mimi nitaenda kumdanganya.
He said, I'll go and deceive him.
Akauliza utamdanganya kwa jinsi gani? Akasema mimi nitawaingia manabii alafu amdanganye mfalme afe.
How will you deceive him? He said, I'll enter in the prophets. And they deceived the king to die.
Mfalme akakasirika akamwambia Yoshafati, si unaona nilikwambia Mikaya huwa ananitabiria mabaya, ona anachoongea sasa hivi.
The king was angry and told Jehoshaphat, you see, I told you Micaiah prophesies evil. Look at what he's saying.
Nilishakwambia huyu mtu anatabiriki mabaya.
And Joshua said, this person prophesies evil.
Mfalme Ahabu akamwambia nenda kamwekeni gerezani, mumpe chakula kibaya, mumpe vitu vibaya, alafu nikitoka kwenye vita nije nimuue.
And King Ahab told him, go and put him in the prison and give him bad food, give him bad things. When I come out from the war, I'll come and kill you.
Mikaya akamwambia ikiwa ukirudi kwa amani basi uniue, lakini naona utakufa na damu yako italambwa na mbwa.
And he said, when you come back in peace, you kill me. But you die and your blood will be sucked by dogs.
Na mpaka leo pale damu ilipolambwa na mbwa ndo mpaka leo ni mto wa makahaba.
Where the blood was sucked by dogs, till today, is a person of prostitution in Jerusalem.
Wanafanya ukahaba pale Yerusalemu. Damu kulambwa na mbwa maana yake uzinzi wa kahaba, yani ni uovu tu.
It means it's sin.
Alipoenda vitani akajitia giridi, akapigwa mshale, akafia kule, sawa sawa na neno la Mika.
When he went to the war, a spear got into him and he died there.
Sasa kuna watu wanakuentertain wanakuambia you are the king, you are this, you are that, you are nini.
There are people that entertain and say, you are the king, you are this and that.
Sikiliza, kuna wakina Mikaya tuko kimya kwa sababu hutaki kusikia.
There is Micaiah, is quiet because you've never heard it.
Nitakusomea huko mbele kwa sababu wewe si lazima nikusomee Biblia mwanangu. Nitafune tafune nikutemee. Haleluya. Mimi huwa naonaga sawa niko busy, ila sijawahi kupata watu wa kunisumbua. Yaani mimi ukitaka ufanikiwe, mimi na historia nyingi nyingi, nasoma vitabu vitabu, nasoma Biblia.
I always be busy, but I didn't get people to disturb me. If you want to prosper, I have a lot of histories.
Yaani wewe ukikaa na mimi nitakupa story, utakuwa very interested.
I read books in the Bible. When you stay with me, I'll give you a story to be interested.
Story tu za Biblia lakini zinafanana na dunia.
They are like the worldly stories.
Hapa sina muda wa kutosha wa kukufundisha.
I don't have enough time to teach you here.
Lakini ukipata nafasi ukakaa na mimi, mwambie hebu prophet, hebu naomba unipe vitu kadhaa vinavyoendana na, yani utakuwa unaweza ukakaa na mimi masaa 7 8 mpaka siku inaisha usikii njaa.
If you get a chance and stay with me, give me certain things. You may stay with me 7-8 hours and you don't feel hungry.
Kwa nini? Kwa sababu yani nakupa tu. Yani utasikia njaa. Uko very interested.
You won't feel hungry. You're very interested.
Watu wa kila lugha, kila kabila.
People of every tribe.
Huwezi kuwa hata mkuu kwenye kabila lako mpaka ndio maana machifu wa makabila walikuwa wanachinja, wanaenda kwenye vilinge wanachinja mbuzi nini, ni kopi ile ile.
You cannot sit down in your tribe. That's why the chiefs of the clan, when they slaughter, they go to the depth and slaughter.
Unashangaa chifu kwenye mtaa ana nguvu sana.
It's the same copy. The chief is very powerful in the streets.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ndio? Ndio? Ukawafanya kuwa ufalme. Umemnunulia Mungu watu wa kila kabila, jamaa na mataifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani juu ya Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
And you raise to people God, every type of people, the relatives and nations, and made them to be kingdoms and priests upon our God. And they own it.
Wanamiliki juu ya nchi.
They possess upon the world.
Point ya kushika hapo. Unaona kilichoanza ni rohoni, ili kibadilishwe kije mwilini.
You see what started in the spirit, that it changes to the flesh.
Katikati kunakutana na kuchinjwa kwa damu au kumwagika kwa damu.
In the midst there is slaughtering or shedding of blood.
Ule utawala wa rohoni ule uje mwilini, katikati tunakutana na kumwagika kwa damu.
The spiritual leadership to come in the flesh, you find shedding of blood.
Baada ya kumwagika kwa damu ndo tunaona mtu anakuja kutawala juu ya nchi.
After shedding of blood, we see somebody coming to reign on the earth.
Unaona transformation hapa. Kukitransform cha rohoni ili kije kimiliki mwilini, kukitransform cha rohoni ili kije kimiliki juu ya uso wa nchi, hapa katikati kuna kumwaga damu.
When you transform it on the spirit, that we own it in the flesh. When you transform the spiritual one, that it comes on the earth's surface, in the midst is shedding blood.
Utanielewa sasa ninakoenda. Waebrania sura ya 9 mstari kuanzia wa 11, anasemaje?
Waebrania sura ya 9, Waebrania sura ya 9 mstari wa 11.
Ndio, na kuendelea.
Biblia
Nisikilize kwenye haya maandiko utaelewa, alafu nitakufafanulia. Ndio?
inasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo,
Ndio? Ndio. Aliye kuhani mkuu, maana yake ukuu, ufalme. Na kwa tumesikia Mungu akamnunulia watu
It means greatness and kingship.
God rose people of every type of tribes, languages, and societies and the nation.
wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani.
And he made them to be a king and the priesthood.
Hapo unasikia anasema akishakuja Kristo aliye kuhani mkuu, manake tunaongelea ukuu.
When Christ comes, that is the chief priest. It means you're speaking of the greatness.
Huwezi kuwa mkurugenzi, huwezi kuwa kiongozi kama hakuna uhusiano wa kumwaga damu.
You cannot be a director. You cannot be a leader if there is no relation of shedding of blood.
Oh my God, my Lord Jesus. Huwezi kuwa mkurugenzi, huwezi kuwa CEO
You cannot be a director or CEO.
ukasimamisha ufalme wako. Huwezi kuwa mkuu, huwezi kuwa CEO wa familia, huwezi kuwa CEO wa kampuni, huwezi kuwa kiongozi, mkurugenzi wa taasisi, wizara au chochote bila kuhusisha damu.
You make your kingdom to stop. You cannot be great or CEO of the family. You cannot be the CEO of the company, the minister or anything without shedding of blood.
Leo unataka uwe mkuu kwenye jambo lolote, jiulize unasimamia upande gani?
Today I want you to be great in anything. Ask yourself, which side you stand on?
Watu wa dunia wao wanasimamia pande zisizofaa.
The people of the world, they stand in the side that is not fit.
Wewe unasimamia upande gani?
Which side do you stand?
Unasimamia upande gani?
Which side do you stand?
Muulize jirani yako, nataka kuwa mkuu.
Ask your neighbor, do you want to be great?
Ndio maana wakuu ni wachache.
That's it, there are few great ones.
Kuna mambo lazima uyafanye. Kuna vita lazima upigane nayo.
There are things that you must do. There is a war that you must battle.
Ndio maana watu wa duniani huko wanafanya vitu vya ajabu, usiwashangae.
That's why people in the world do strange things. I'm not amazed of them.
Wanatafuta ukuu.
They are looking for greatness.
Wako tayari kuua na hakusikii hata upige kelele.
They are ready to kill. And they don't listen to you even if you scream.
Anamwambia sisikii chochote.
They don't hear anything.
Kwa sababu roho ya ukuu inapiga kelele huko ndani, lazima awe mkuu.
Because the spirit of greatness screams within and says you are killing, you're slaughtering, you have given sacrifice, you are killing this and that.
Hata unaua, unachinja, umetoa kafara, unaua watu, unaua sijui nani, hawezi kusikia yeyote ambaye roho ya ukuu inataka kutokea nje.
No one can hear that is the greatness wants to happen on the outside.
Kama anapambana kuwa mbunge mkuu wa jimbo, yani hata ungekuwa ndugu yake ukichipua tu pembeni unataka kumpinga asiwe mbunge, anakuacha.
If they battle to be a member of the parliament, and when it grows aside, you want to oppose them not to be a member of the parliament. Will they leave? Will you leave them?
Hata kama ni kaka yako anakuacha?
Even if it's a brother, will he leave you?
Hakuachi, anakuambia wewe ni ndugu yangu lakini
He says, you're my relative,
umeingilia maslahi yangu.
but you've intervened in my pocket, and they remove you.
Anakuondoa na hamna huruma.
And there's no pity.
Leo unacheka cheka. Nataka niwe mkuu, niwe mfanya biashara mkubwa. Wa nani? Utafanya biashara mkubwa
And they say, I'm a great businessman.
kwa bibi yako. Mimi nataka ni yani hapa huko wote mimi ndo niwe yani mimi, wewe unafanya mchezo wewe.
He says the whole clan, you're joking around.
Ukoo wote. Labda ukoo watoto hawajazaliwa.
Maybe the clan of the unborn children.
Mimi nataka yani kwa huyu mzee mimi ndo niwe mkuu. Mzee.
And you say, I want to be great upon this man.
Kuna gharama, sacrifice my dear, unaelewa?
There is a sacrifice.
Akaambia yeye aliye kuhani mkuu wa nini?
He says the one that is a chief priest.
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo,
Ndio. Aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako,
na hema iliyo kubwa
na hema iliyo kubwa na kuamiliki zaidi.
na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake si isiyo ya ulimwengu huu,
Ndio? Ndio. Isiyo ya ulimwengu huu,
wala si kwa damu ya mbuzi na nyama
wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
na ndama, bali kwa damu yake,
sio kwa damu ya mbuzi na ndama.
It's not by the blood of the goat and the lamb.
Kumbe pia damu ya mbuzi na ndama inaweza kukufanya kuwa mkuu.
The blood of the goat and the lamb, it can make you to be great.
Si kwa damu ya mbuzi, yeye hatumii damu ya mbuzi wala ya ndama.
He doesn't use the blood of a goat or of the lamb.
Kumbe damu ya mbuzi na ya ndama pia inaweza kufanya kuwa mkurugenzi kule kwenu.
The blood of the goat and of a kid, it may make you to be a director.
Damu ya mbuzi na ndama,
The blood of the goat,
bali kwa damu yake mwenyewe
Bali kwa damu yake mwenyewe.
aliingia mara moja tu,
Umeona? Damu mbili, kuna damu ya mbuzi,
to blood, the blood of the goat, the cow, the lamb, the dove,
ng'ombe, ndama, njiwa, na kuna damu ya kwake mwenyewe Yesu Kristo.
and there is his own blood, that's Jesus Christ.
aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Ndio? Ndio.
Kwa maana
Unaona, damu ya ng'ombe, mbuzi, nini haikufanyi ukuu wa milele.
The cow's blood, goat, it doesn't make you to be great for eternity.
Utajiri wako hauendi mbali.
Your wealth doesn't go further.
Lakini damu ya Yesu au ya mwanakondoo inaufanya umilele wa ukuu wako.
But the blood of Jesus or the Lamb, it founds eternity of your greatness.
Ndio tofauti yake.
That's the difference.
Ukuu utaupata, lakini ukuu wako utakuwa na mwisho.
You get greatness, but it will have the end.
Amina. Ndio maana kwenye kitabu cha Luka Biblia inasema, na pale wakati Yesu anajaribiwa kwenye Luka sura ya 4 pale juu, chini huku chini, anasema hivi.
Amen. That's in the book of Luke, the Bible says,
Yesu Shetani akatokea akamwambia, akamjaribu, lakini akamwonyesha mambo yote ya ulimwengu kwa muda wa dakika moja.
And the devil appeared and tried him. And he showed him all things of the world in 1 minute.
Dakika moja.
In a minute.
Ukuu utaupata, lakini una muda, una expire date.
You get greatness, but it has time. It has an expiry date.
Kwa njia ya damu ya ng'ombe, damu za watu, damu za njiwa, damu za ndama na damu zingine.
Through the cow's blood, people's blood, the dove's blood, and other blood.
Utaupata ukuu lakini una expire date.
You get greatness, but it has expired date.
Lakini ukiupata ukuu kupitia damu ya Yesu, hauna expire date.
When you get greatness through the blood of Jesus, it has no expiry date.
Unaenda generation to generation.
It goes generation to generation, generation to generation, generation to
Generation to generation. Generation to generation.
Amen.
generation.
Generation to generation.
Amen.
Ninatamka na tabiria familia moja hapa, pokea ukuu kwa jina la Yesu.
I prophesy upon a single family. Receive greatness in the name of Jesus.
Amen.
Pokea ukuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ukuu usioisha kwa jina la Yesu.
Greatness in the name of Jesus.
Amen.
Greatness that doesn't end in the name of Jesus.
Nasema ukuu wako uende kizazi na kizazi in the mighty name of Jesus.
Your greatness goes generation to generation in the mighty name of
Amen.
Natamka Mungu akuinue akupe ukuu.
Jesus. I declare God gives you greatness.
Akuinue Mungu akupe ukuu.
God should give you greatness.
Amen.
Natamka Mungu akupe ukuu.
I declare God gives you greatness.
Amen.
Ninatabiri ufalme ndani yako usio na mwisho.
I prophesy kingship within you that has no end.
Amen.
Natamka ufalme juu yako usio na mwisho.
I declare kingship upon you that has no end.
Amen.
Natamka ufalme juu yako usio na mwisho.
I declare kingship upon you
Amen.
Kwa watoto wako natamka ufalme.
that has no end. Upon your children I speak kingship.
Kama dunia inatafuta
Amen.
If the world is looking for kingship
ufalme kwa uchawi,
Amen.
through witchcraft, it's looking for kingship through sorcery, it's looking for kingship through the goat's blood and the lamb's blood.
inatafuta ufalme kwa uganga, inatafuta ufalme kwa damu za mbuzi, kwa damu za ndama, kwa damu za njiwa, kwa kafara yoyote, mimi nakupa ufalme kwa damu ya Yesu.
By any sacrifice, I give you the kingship by the blood of Jesus.
Amen.
Nakupa ufalme kwa damu ya Yesu.
I give you kingship by the blood of Jesus.
Amen.
Nakupa ufalme kwa damu ya Yesu.
I give you kingship by the blood of Jesus.
Amen.
Nakupa ufalme kwa damu ya Yesu.
I give you kingship by the blood of Jesus.
Amen.
Ikiwa wengine wanatafuta ufalme kwa damu za mbuzi, kwa damu za kafara, kwa damu za ng'ombe, kwa damu za njiwa ili watawale, nataka nikwambie, yeyote aliyetawala kwenye kiti chako kwa kutumia uganga na uchawi na agano na sacrifice yoyote ama dhabihu yoyote ama kafara yoyote, ufalme wake unadondoka sahihi.
If others, they are searching for kingship by the goat's blood, by the sacrifice blood, by the cow's blood, by the dove's blood, that they reign. I want to tell you, anyone that reigns on your chair by using witchcraft and sorcery and any sacrifice or any sacrifice or any ritual, their kingdom will fall right now.
Amen.
Ufalme wake unadondoka sahihi.
Their kingdom will fall
Amen.
Ufalme wake unadondoka sahihi.
right now. Their kingdom will fall right now.
Amen.
Yeyote aliyeketi kwenye nafasi yako ambayo aliipata kwa hila, saa inapoongea ufalme huo unadondoka chini.
Anyone that is in your position that got it through hatred, right now as I speak, that kingdom is falling down.
Amen.
Narudia tena, ninatabiri kwa mtu mmoja.
I prophesy upon one person.
Kila ukikaa unaota ndoto huko mahali fulani, unaota ndoto ukiwa mkurugenzi, unaota ndoto uko na viongozi wa juu wa nchi, lakini haijawahi kutimia.
Every time you sit to dream, we are somewhere. You dream upon director. You dream that you're with the leaders of the world, but it is never fulfilled.
Kuna mahali ukijitazama unajiona kuna ukuu ndani yako.
There's a place when you look at yourself, you see greatness within you.
Nataka nikwambie leo, leo, leo yupo simba wa kabila la Yuda, mwana kondoo aliyechinjwa, yeye ambaye ni kuhani mkuu, ambaye damu yake si kama damu ya wanyama, si kama damu ya mwanambuzi, wala damu ya ndama, wala ya njiwa waliopakwa watu wakapona, ni zaidi damu ya Yesu.
I want to tell you today, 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 there is the Lion of the tribe of Judah, the slaughtered lamb. That is the great priest. That is, it's not like the animal's blood. It's not like the goat's blood, like the lamb's blood, or the goat's blood. That they got the people healed. It's more of the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja anasimamisha ufalme wako.
There's someone that I'm raising your kingdom.
Amen.
Narudia tena, kuna mtu mmoja anainua ufalme wako leo.
There's someone that I'm raising your kingdom
Amen.
Amen.
today.
Haujaelewa, nasema kuna mtu mmoja leo anainua ufalme wako.
There's someone that I'm raising your
Amen.
Inawezekana ni wewe ulioko hapo, pokea ufalme wako.
kingdom today. It may be you that is here, receive your kingdom.
Napokea.
Inawezekana ni mtoto wako yuko kwenye uzao wa tumbo lako, pokea ufalme wake.
It may be your child in your offspring, receive your kingdom.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna mtu leo, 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 hizi siku mbili hizi, kuna mtu ameinuliwa ufalme ndani yake kwa jina la Yesu.
There is someone today, to the 8th today, these 2 days. There's someone that is lifted up of kingship within them in the name of
Amen.
Kuna mtu
Amen.
Jesus.
ameinuliwa ufalme ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
There is someone that is lifted up of kingship within them in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen. Napokea ufalme kwa jina la Yesu.
Haleluya. Biblia inasema na nyota ya
Amen.
It says the Star of David, the Star of David, it should come from the west.
Daudi, na nyota ya Daudi itatokea mashariki. Mashariki. Sikiliza, kuna mtoto anatokea kanda ya mashariki, inawezekana ni mtoto wako.
Listen. There is a child that is coming from the west. It may be your
Amen.
Atakuwa nyota si tu Tanzania, dunia nzima.
child. It'll be a star not only in Tanzania but the whole world.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Yeyote ambaye Mungu aliweka ufalme ndani yake au kwenye uzao wake hatatoka duniani mpaka ufalme umeonekana duniani.
Anyone that God set kingship within them, in their offspring, they won't leave the earth until the kingship is seen on the world.
Amen.
Amen.
Narudia tena, yeyote ambaye ufalme uko ndani ya kitabu hatatoka duniani mpaka ule ufalme utoke ndani ya kitabu uwe nyuma ya kitabu na watu wauone kwa jina la Yesu Kristo.
Anyone that the kingship is within the book, they won't leave the earth until the kingship comes from within the book and it goes to the back of the book and people see it in the name of
Amen.
Amen.
Jesus.
Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Soma uelewe, soma. Kaa kidogo, soma uelewe. Kuna mambo mazito hapo. Haleluya. Ehe.
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Wala si kwa damu ya mbuzi ndama, ndio aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi,
Kwa maana ikiwa Yesu hapa anaongea, maandiko yanasema ikiwa damu ya mbuzi ikiwa watu leo wanatoa makafara ya mbuzi na wanakuwa viongozi, wanatoa kafara za ng'ombe, wanaua wengine maharibino, wengine wanatekana, wanauana ili wanapata uongozi.
Jesus says, if the blood of the goat, if people are given sacrifice of goats and they become leaders, they give sacrifice of cows, they kill others that are albinos, others they capture each other, they kill each other, that they get leadership.
Ikiwa watu wanapata vyeo kwa kafara, kwa sacrifice za mbuzi, ng'ombe, watu wanapata vyeo.
If people get positions or through sacrifice of goats, of cows, people, they get positions.
Huku Yesu anasema si zaidi, si zaidi.
Jesus said, is it no more? Is it not more?
Ah, come on, glory to Jesus.
Amen.
Lazima kama Mkristo ujiulize hilo swali.
As a Christian, you must ask yourself that question.
Ikiwa huyu mchawi anakufunga, anakuroga, anakuchezea kitandani, ukilala usingizi anakupiga piga kwenzi, lakini yeye sadaka zake anatoa mbuzi kwenye ulimwengu wa giza na anakunenea mabaya na anakupata wewe.
If a witch, he binds you and bewitches you, and he plays around with you, while you sleep, he attacks you. But he, the sacrifice against goats in the realm of darkness, and it speaks evil and it gets to you.
Kama unasema wewe ni Mkristo, si zaidi wewe kumwambia huyu mchawi anayekuja usiku wa manane akija kwenye mwili wako akauke pale?
If you're saying you're a Christian, is it not more of you to tell the one that comes to the midnight, when it comes to your body and he goes and stays there?
Wewe unasema ni Mkristo.
You are saying you're a Christian.
Ikiwa wewe wasio wa Kristo wanakuchezea, wanakupiga, wanazuia mambo yako kwa kutumia tu damu za mbuzi wamepeleka kwa mganga, ng'ombe wamepeleka kwa mganga, wametoa ndugu zao kwa waganga, wamepeleka kuku, wanasema njiwa, kuku.
If the ones that are not Christians, they play around with you, they attack you, they block your things by using the goat's blood, taking it to the witch doctor. They take a cow to the witch doctor. They sacrifice the relatives. They send a chicken and a dove.
Leo wanakutawala. Hivi wewe kama Mkristo, wewe
Today they rule over you. You as a Christian.
hutakiwi kuwa zaidi.
Yeah, you're not supposed to be more than it.
Wanakutamkia laana na zinakupata.
They declare curses and it gets to you.
Wanakuambia utalala na haulali.
They tell you you won't sleep and you don't sleep.
Hii nyumba haitaisha na haiishi.
This house won't end up and they doesn't end up.
Kama wao wanaweza kutamka maneno yakakupata kwa damu za mbuzi, ndege, kuku, kafara wanapeleka, huyu hafanyi hivyo na yanakupata.
If they can declare words and it gets to you by the goat's blood, the bird's blood, the chicken, sacrifices and they take them there and it gets to you.
Yesu anasema si zaidi, si zaidi.
Jesus said, is it not more of it? Is it not more of it?
Damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya Habili, maana kuliko hata damu aliyetoa ndugu yake ampendaye, kuliko damu ya mtoto wake wa kwanza ampendaye.
The blood of Jesus Christ, it declares good more than the blood of Abel, the one that gave his only beloved, the blood of his firstborn that he loves, Abel.
Abili alikuwa ni mtoto wa nani?
Abel, he was the child of Abraham.
Wa Ibrahim ambaye ni mzaliwa wa kwanza, na Ibrahim ni mtu wa kwanza kuumbwa.
That is the firstborn, the first person to be created.
Manake alipendwa.
It means he was loved.
Anasema inanena mema kuliko damu yoyote inayotolewa, iwe ametoa mtoto wake ampendaye kwa mganga.
It speaks good more than any blood that is given. Whether they gave the child that they love in the witch doctor, you can open the lips in the evilness.
Wewe ukifungua kinywa katika ubaya wake ukasema mimi nanena mema kwenye haya mabaya, mabaya hayataonekana na mema ndio yataonekana.
And you say, I speak good in the evil. The evil won't be seen and the good will be seen.
Yes. Nataka nikwambie, kama nisingejua siri hii,
I want to tell you, if you didn't know this secret, Omega wouldn't be here.
hii Omega isingekuwepo hapa. Wala hapa mimi nisingekuwepo hapa, ili eneo nisingekuwepo.
And I wouldn't be here. This place wouldn't be here.
Kwa nini? Wanaoninenea mabaya wanatoa na makafara.
The ones that speak evil and they give sacrifices.
Wengine wanakuja mpaka kwenye eneo la kanisa wanakuja kuzika vitu.
They have come and buried things on the field of the church.
Lakini mimi nikiingia tu rohoni, damu ya Yesu, naita waombaji, njoo njoo njoo.
When I get in the blood, in the spirit, the blood of Jesus.
Chukueni mafuta hapa, wajinga hao wameweka, wamenena mabaya, piga mafuta hapa.
And then I put the anointing there.
Omba. Tunaingoa pembe ya chuma, tunaweka pembe ya Daudi.
And then we take out the horn of metal and we put the horn of a cow.
Yes. Hakuna mnyama na pembe ya chuma, wanawadanganya tu.
There is no animal with a metallic horn.
Wote wanaopata utawala kwa mbuzi, kwa fedha, wamesimamisha pembe ya chuma, huwa inaharibika, inapata kutu.
All those who get leadership through goats, through money, they put a metallic horn. It is destroyed and gets rust.
Lakini pembe ya Daudi, pembe ya mnyama haipati kutu.
But the horn of David, the horn of an animal, doesn't get rust.
Amen. Amen.
Muulize jirani yako. Muulize jirani yako, utawala wako ni wa pembe ya chuma au pembe ya mnyama?
Your ruling, is it of a metallic horn or of an animal?
Una fly kwa sababu kuna vitu unatakiwa uviapply, usinisikilize tu.
You're joyful because the things are supposed to apply.
Unatakiwa uviapply kwenye mazingira ya kila siku.
You are supposed to apply in every day's environment.
Na ukianza kuyapply haya mambo, mwaka mmoja, miezi 6 mingi, utashangaa una nguvu sana kwenye jamii yako.
When you start applying these things, 1 year, 6 months or 2 months, you'll be amazed that you're powerful in your society.
Amen.
Utakuwa na nguvu sana kwenye ufalme wako.
You'll be powerful in your kingdom.
Amen.
Anasema ikiwa
Ikiwa kwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu, hutakasa hata kusafisha mwili.
ndio Kutakasa hata kusafisha. Anasema ikiwa wenye nini?
It says if
Wenye ikiwa nini?
Ikiwa damu ya mbuzi na mafahali
Damu ya mbuzi na mafahali, magombe makubwa na majivu ya ndama Walinyunyiziwa wenye uchafu wakatakaswa wakapata na kusafisha mwili, maana yake na maisha yao yakawa mazuri, wakasafishwa
na majivu ya ndama ya ng'ombe Walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili.
It means the life become good and the body is cleansed.
mwili. Kusafisha mwili maana yake ni life, maisha safi.
A good life.
Kisha tawala unakuwa na maisha safi.
When you rule, you have a good life.
Kiangalia hapa dasi wetu hapa, hakuwaga na sura hivi, hakuwa anang'aa, hakuwa anapiga tumiwani tu hivi.
When you look at our district commissioner here,
Alikuwa amechoka.
it was very well
Lakini baada ya kupata nguvu na utawala, leo unamuona anang'aa.
After getting the strength and leadership, today they're shining.
Manake sura safi, hapaki selamu huyu, ila moyo uliochangamka ni dawa.
It means a good face. It doesn't apply serum. But a cheerful heart is medicine.
Akipita pale anaendeshwa V8 iko pale. Akifika pale anaonana na dasi.
And when he reaches there and says, meet the district commissioner.
Ile tu maneno mazuri wanamzunguka wanamtumikia.
The good words that surround him and serve him.
Ile tu tayari anang'aa. Hakuna selamu, hakuna karolaiti, hakuna sabuni, hata inawezekana aogi ubize wake, aogi hata.
There is no serum or carolite. There is no soap, and they don't even, maybe they don't even bath.
Lakini ngozi lazima itagrow, ngozi itagrow.
But the skin will glow.
Kwa sababu yale tu ndio maana wakishaingiaga wako tayari kuua yeyote, kwa sababu wameshazoea maisha ya utawala.
That's why when they get in, they are ready to kill anyone because they are used to a life of ruling.
Hawakufikiri wewe.
They don't think of you.
Yale maisha ni mabaya ukiyazoea.
That life is bad when you're used to it.
Maisha ya kutukuzwa ni mabaya mno.
The life to be glorified is very bad.
Mtu mmoja aliniambia, baba, yale maisha ni mazuri, lakini nilifikiria unafunguliwa gari, unafuatwa nyumbani, lakini nilifikiria haya maisha yanapumbaza wengi.
One person said that life is good, but think that the car is opened up and it makes a lot of people foolish.
Unafuatwa hakimu,
You are followed.
unapewa gari, unafunguliwa ulinzi, askari, lakini sio kwako.
You are given a car and the door is open and you get security. But not to you.
Unashangaa miaka ile miaka 50 hapa, unagundua kushtuka miaka 55 umebakiza 5 kustaafu.
You are amazed that years gone, 50 years. And when you awake 55 years since retirement, you'll be a witch at work.
Lazima utakuwa mchawi kazini, utapambana kutengeneza yale mazingira.
You're better to make up the environment.
Hakuna kitu kinasababisha kinadumaza kama vyeo.
There is nothing that causes stuntedness like positions.
Kinakupumbaza, vyeo vinapumbaza sana.
It makes you foolish. The positions or status makes you foolish.
Ndio maana hawataki kutoka.
That's why they don't want to come out.
We mtu amezoea kila siku mheshimiwa, kila akisema wanaenda, akiita wanakuja.
One is used to be called honorable. Every time he speaks, they go. When they call, they come.
Kila kitu ni bure. Mtu amezoea hivyo.
Everything is free.
Hivi unafikiri wewe ni rahisi leo atoke tu awe raia, apige simu isipokelewe, aagize asifanye?
And they're used to that. Do you think that the president calls and the phone is not answered?
Wewe unafikiri ni rahisi?
Do you think it's easy?
Unafikiri ni vyepesi?
Do you think it's easy?
Sio. Haya, niambie nini kitafanyika? Yuko tayari kufanya lolote kuhakikisha hatoki pale.
Tell me what will be done. They're ready to do anything to make sure they don't come out of there.
Sasa pembe ni ya chuma, ina kutu, inaenda kuvunjika.
Now the metallic horn, it has rust.
Chuma huwa inavunjika, ila ile pembe uvunji ile.
It's going to be broken. The metal breaks.
Nainua mtu mmoja leo.
I raise one person today.
Nainua mtu mmoja leo.
I raise one person today.
Nainua mtu mmoja leo.
I raise one person today.
Nainua ufalme wa mtu mmoja leo.
I raise one person's kingship today.
Amen.
Nainua ufalme wa mtu mmoja leo.
I raise one person's kingship today.
Amen.
Nainua ufalme wa mtu mmoja leo.
I raise one person's kingship today.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Anasemaje?
Basi si zaidi kwa damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa.
Kuwa sadaka isiyo na mawaa, sadaka, sacrifice, damu.
Itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya,
Ndio. Ni mjumbe wa agano jipya. Sikiliza sasa hayo maneno yanayofuata uone. Ndio.
ili kwa mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele.
Ndio. Yes, yes. Ndio. Ndio.
Maana agano la urithi lililopo,
Maana agano la urithi lililopo,
lazima iwepo mauti yake aliyeifanya.
soma vizuri, anasema agano la urithi likiwepo lazima iwepo mauti.
When the testament is there, there must be death.
Hakuna urithi wa uongozi, utawala, cheo, lazima kuna mauti.
There is no inheritance of leadership and ruling, the position. There is death.
Huwezi kurithi mpaka mtu afe.
You cannot inherit until someone dies.
Huwezi kurithi nyumba ya baba yako mpaka akifa.
You cannot inherit your father's house until he dies.
Urithi au mamlaka au ufalme, kutoka ufalme mmoja kwenda ufalme mwingine, au kutoka majira haya kuingia majira mengine katika ufalme, lazima kuna mauti itokee.
Inheritance or authority or the kingship from one kingdom to another, from this season to another season in the kingdom. There is death that must happen.
Soma.
Maana agano la urithi lilipo, agano la urithi lilipo,
Agano la urithi lilivyo,
lazima iwepo mauti yake
yes, anasema agano la urithi lilivyo lazima iwepo mauti yake.
Where the testament is, there must be death.
Sasa mnanielewa sasa?
aliyeifanya.
Sasa mnaanza kunielewa.
Now you start to understand.
Anasema Kwa maana agano la urithi lilivyo, agano la urithi lilivyo,
It says whereby the inheritance covenant is there. The inherited covenant is there.
lazima iwepo mauti.
There must be death.
Kwa hiyo hamna namna yoyote. Endelea pale.
There is no means.
Ehe.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu.
Kwa maana ndio agano la urithi, mtu kurithi ufalme, kurithi nafasi, kurithi nafasi, kurithi cheo, panakuwa na nguvu ikitokea
One inheriting the kingship or the position. There is
Kufa kwa mtu.
kwa mtu.
Kwa kuwa
Akifa mtu aliyekuwa kwenye nafasi, huyu ndo anakuwa na nguvu.
when someone in the position dies, this one is powerful.
Au akistaafu au akiondoka.
Or when they retire or go, death has two things.
Kufa kuna mara mbili. Kufa ni kuritaya, kufa ni kufa na kuzikwa.
It's retiring. Death is dying and being buried.
Ndio huyu anakuwa na nguvu.
And this one becomes powerful.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Ndio. Ndio. Halina nguvu kabisa. Yule yuko hai yule, ndio.
Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu.
Kwa hiyo hata lile la kwanza alikuanza kwa nini?
Pasipo damu.
Hata lile la kwanza hakuna agano, hakuna utawala, hakuna ufalme unaoanza pasipo damu.
There is no covenant or ruling or without the blood.
Umenielewa? Haukuanza pasipo damu.
It didn't start without the blood.
Sasa kwa kufafanua hiyo habari tu kwa haraka haraka, ni kwamba shetani anachokifanya huwa anatafuta competition, kucompete na vitu vya Mungu.
Now to interpret that news, Pastor, is that what the devil does, he looks for competition, to compete with God's things.
Kwa hiyo ufalme unaweza kuingia kwenye ufalme kwa njia mbili, njia ya kimungu au njia ya pili.
So the kingdom gets in, you can get to the kingship in two ways, in a godly way or a satanic way.
Kwa hiyo ndio maana unaona leo watu wanaua sana au wanatoa ng'ombe wengi.
Now you see today, people kill so much or give so much cows.
Shetani huwa anatafuta uwiano wa kuelekea elekea thamani ya damu ya Yesu ili akupe nafasi.
The devil looks for equality to go ahead to the blood of Jesus Christ, that he gives a chance.
Ndio maana anasema thamani damu ya Yesu isiyokuwa na mawaa.
That's why he says the value. The blood of Jesus that is blameless.
Kwa ndio maana unaambiwa toa ng'ombe 20.
You are told give 20 cows.
Hii sadaka ya ng'ombe 20 ime expire, ongeza watano.
The offering of 20 cows is expired.
Ongeza na mtoto wako umpendaye.
Increase 5 and your beloved child.
Unaongeza, unatajirika, unalipuka vu.
And then when you're wealthy, there's money, cars.
Fedha, magari, masemitrela, cargos, Baadaye unaanza sasa hapa tafuta wa kwanza yule binti umpendaye, umlete hapa awe zezeta akae.
Then they tell you now look for the firstborn and bring them here to be made.
Ukifanya tayari hela tena inaongeza. Baadaye kwa sababu ni pembe ya chuma inatiwa kutu ili iwe safi, inabidi ipelekwe mahali ikaoshwe, iondoke kutu.
Because it's a metallic horn, it gets rust so that it has to be painted again.
Anambia sasa tunaona piga, chagua, unachagua mama yangu mzazi huyu. Ona mama, kifafa si kifafa, kansa si kansa, maini yamechanganyikana, utumbo umejikunja.
Then they tell them, give me my biological mother. And she gets epilepsy, cancer,
Kwa heri. Jamaa amelipuka, ameongeza masemi 20 mengine.
and increases more cows.
Baadaye sasa mama mzazi wameisha, mke wako.
Then they say, your wife, your wife.
Mke wako. Sasa mara mke, mara kaenda kujifungua, mara nini, mara changamoto, Mama na mtoto kwa heri.
And the wife goes to give birth. Then there are challenges. The mother and child have gone.
Masemi yalikuwa 50 yanaongezeka mengine 50 kwa sababu umepiga double.
It was 50 and another 50 increases.
Mtoto umpendaye.
The beloved child.
Yote hiyo inakuwa inatafuta mlingano wa thamani ya damu ya Yesu.
All that is looking for equivalent of the blood of Jesus.
Kwa hiyo ufalme wowote hauwezi kusimama, urithi wowote hauwezi kusimama pasipo damu.
So any kingdom, it cannot stand. Any inheritance cannot stand without the blood.
Hata ule wa kwanza ulisimamishwa kwa damu.
Even the first one stood with the blood.
Na ndio maana leo unapolitazama taifa la Tanzania, haikuanza leo.
That's why today when you look at the nation of Tanzania, it didn't start today.
Kuanzia nyakati za muasisi wa kwanza Nyerere, mapatano ya uhuru, kuna watu walikufa.
From the first founder, that is Nyerere. During independence, the people that died.
Kuna vitu vilifanyika kama makafara.
There are things that were done as rituals.
Machifu ili waingie kwenye uchifu walikuwa wanaua, wanachinja.
The chiefs, they used to kill so as to get into chiefdom. They slaughtered.
Wengine wanazikwa na watu wako hai.
Others were buried with people that are alive.
Kwa tangu mwanzo wa taifa linaanza na kupata uhuru, cha kwanza lilisimamishwa kama taifa kwa kupitia damu, kafara, dhabihu za damu,
So since the beginning of the nation, that is started. First of all, they made to stand as a nation through the blood, the sacrifice, the blood sacrifices.
muungano, sijui nini. Haya yote yalikuwa yanafanyika kwa makafara ya damu.
The union and all were all done through the blood sacrifice.
Na alipofanyika mengine yanajulikana na maeneo hayo yanajulikana mpaka leo.
When it was done, others are known, and those places are known till today.
Hata ukinishika hivi, Rolinga nipeleke hapa. Wewe umejuaje ni wapi? Nitakupeleka. Na nikikupeleka nitakwambia nini kifanyike ili yasiendelee. Kwa leo unachokiona ni mbegu iliyopandwa kuanzia taifa linaanza agano la kwanza la uhuru wake.
So what you see today is a seed that was planted as the nation started in the first covenant.
Kila regime inaingia.
Every phase.
Sasa leo inapigwa kelele kwa sababu kuna mitandao.
Now the noise is made because there is social media.
Hii zamani kulikuwa hujui, haupewi taarifa.
Back then you didn't know it. You're not informed.
Chombo cha habari ni kimoja, Ilikuwa inaitwa Radio Tanzania.
There was one media that is Radio Tanzania.
Huwezi kujua. Sasa hivi mavyombo kila mtu ana habari, kila mmoja nyumbani kwake ana chombo cha habari.
Right now, everybody has media.
Na kila mmoja ana mdomo wa kuwa mwanahabari.
And everybody has a lips to be a journalist.
Unaweza ukaamka tu hapa asubuhi ukafungua YouTube ukaandika jina lako ukaanza kuongea unachotaka. Na watu wakasikiliza. Ndio maana unaona kama kashikashi, vurugu. Oh, watu wamekufa, wanapotea, wanafanya hivi, nani aseme nini?
That's why you see disaster. People are dead, they're lost, this and that. Who should talk of it?
Leo unaona wanaokemea, haikutakiwa tu ikemewe.
Today, the ones that rebuke, they're not supposed to rebuke only.
Kuna zaidi, kuna tendo linatakiwa lifanyike kuliko kukemea, kuliko kupigia kelele.
There is an action that is supposed to be done more than rebuking, more than making noise for it.
Sababu hata ukipiga kelele, wale wanaohusika au walioko kwenye mamlaka ya kuzuia, ndio maana unaona hawasemi chochote wala hawaongelei.
Even if you make noise about it, the ones that are concerned, the ones in authority to block, that's why they don't talk anything. They don't talk anything.
Watakuongelea wewe uliyekemea, lakini hawataongelea tukio ulilolisema.
They will talk about you that is rebuked it, but they won't talk of the action that you've said.
Hakuna mtu atasimama anasema atatoa majibu kwa nini watu wanakufa, wanatekwa au wanapotea, ambaye anatakiwa kuwa kwenye pembe la utawala.
There is no one that will stand and give the answer why people are dying, abducted, and why they're lost. That they're supposed to be in the horn of leadership.
Hawezi kujibu hayo majibu.
They cannot answer.
Ataongelea vingine, atamuongelea muhusika, lakini hawezi kutoa majibu ya watu kufa na kupotea na kutekwa.
They will speak about other things. They will speak about the concerned one, but he cannot give the answers of people dying and being lost and being abducted.
Hawezi kutoa majibu, na usitegemee majibu.
He cannot. And don't expect the answers.
Kwa nini? Kwa sababu sio yeye,
Why? Because it is not him.
ni mfumo toka msingi wa kwanza.
It is the system. Since the first foundation.
Maana anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
It says if the foundations are destroyed, what will the righteous do?
Sio yeye.
It is not her.
Na sio kwamba hajui, anajua na anaona na anasikia, lakini hana nguvu ya kutenda wala ya kuzuia.
And it's not that she doesn't know. She knows and she sees and she hears, but has no power to act on it or to block it.
Nani ana nguvu ya kuzuia?
Who has the power to block it?
Ni makuhani, waombaji, wafanya ibada waliotoka kwa Mungu, manabii waliotoka kwa Mungu ndio wanaweza kuzuia mafuriko ya mifereji ya damu za Watanzania zinazomwagika.
It's the priests, the intercessors, the people in the service, the ones that come from God, the prophets that come from God. They're the ones that can block those floods of the blood streams of the Tanzanians that have flowed. Not announced.
Wengine hawaonekani, wengine hawasemwi.
A lot of people, others are not seen, others are not spoken of.
Ajali ni nyingi, zingine hazitangazwi.
A lot of accidents and some are not announced.
Nyingi. Zingine ajali zinatokea kwenye viwanja vya ndege, zingine kwenye mabasi, zingine kwenye hizi mambio ya mwenge, zingine nini.
Other accidents on the aeroplane, others buses.
Vitu vingi, lakini huwezi kuvisikia.
A lot of things, but you cannot hear of them.
Sasa kuongea haikusaidii, ila kupiga magoti na kuingia rohoni, alafu na kushughulika na hicho kitabu na kuhakikisha kwamba unafunga pipe, unafunga mifereji ya
Now talking won't help you, but kneeling down and to get in the spirit and to wait for one and to make sure that you put on the streams
Amen.
kumwaga damu, ndio utapata solution.
of shedding the blood. That's when you get the solution.
Amen.
Sababu hakuna mwenye uwezo, mfalme hana uwezo wa kuzuia, hawezi.
There is no one that is capable. The king has no ability to stop it.
Hawezi. Utamtukana, na kutukana haisaidii.
And insulting won't help.
Kutukana ni laana. Ukimtukana baba yako ni laana, ukimtukana mama yako ni laana.
When you insult your father, it's curse.
Vile vile ukimtukana mfalme aliyoko anayetawala ni laana.
When you insult the king that is there, it's a curse.
Hutakiwi kutukana.
You're not supposed to insult.
Haina haja ya kumtukana rais. Utatukana rais, utasema ni mbaya, si nini, haisaidii. Rais zaidi utakamatwa na vyombo vya sheria, umemtukana rais, utawekwa gerezani.
It doesn't help. You'll be caught by the dollars that you've insulted the president.
Lakini kutukana haisaidii. Kinachosaidia ni wewe kukaa kwenye magoti.
But most of all, what helps? It's you on your knees.
Hivyo vitendo vipo na vinaendelea.
Those actions are there and they are going on.
Ile vizuilike, lazima waombaji wakae kwenye nafasi yao.
That they are blocked. The intercessors must stay in their positions.
Amen.
So sio yeye, mwambie yako sio yeye.
It is not her.
Mwambie sio yeye.
It is not her.
Sasa hayo majibu hayo
Now those answers,
nani wameyapotosha?
who has lost them?
Pembe, nimekwambia pembe ni utawala, lakini kuna pembe za chuma ni feki,
The horn is leadership, but they are metallic horns. They are fake.
na ndio zinazoendelea, na ndio kwenye maisha ya watu yanafanyika.
And they're the ones that are going on. In people's lives, that's what's going on.
Wafalme wa Kwanza sura ya 22, naomba nitaenda haraka nikuletee hii point ya Mikaya. Sura ya 22 mstari wa 6 na wa 7. Kuanzia mstari wa 5, wa 6 na wa 7.
Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa
Binti yangu nisomee haraka kwa sababu ya muda, topic yangu inabidi iishe. Ndio?
Biblia inasema, Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana.
Ndio? Ndio. Uulize leo na kusihi Ndio.
Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii
Ndio. Akawakusanya pamoja manabii
kama watu 400,
Watu 400 manabii wakakusanywa. Ndio.
akawaambia, je, niende juu ya Ramothi Gileadi kuupiga vita
Anasema niende juu ya Ramothi Gileadi nipige vita, nipigane ili niinue ufalme wangu, kwa sababu Israeli ilikuwa ina zaidi ya miaka kadhaa, karibu miaka
au ninyamaze?
Israel had more than 3 years they didn't go into war.
3 haijaenda kupigana vita. Na pasipo vita ufalme unadumaa.
Without war, the kingdom will become stagnant.
Au ninyamaze?
Ndio? Ndio?
Wakasema, kwea, kwa
Manabii hao wanamwambia kwea kwa kuwa
kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
ndio.
Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena
Hakuna nabii mwingine wa Mungu hapa? Hapana tena nabii wa Bwana tena hapa, hamna. Ndio manabii wote wameitwa, wamekuja, wote wamekuja. Hakuna hata mmoja ambaye amemisi kuweko hapa.
Is there no one that is already missed to be here?
Ehe.
Ili tumuulize yeye.
Ili tumuulize yeye.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kama yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini amchukia.
Ndio. Ndio. Umeona? Anasema yupo nabii mmoja. Binti, jitahidi kusoma tu haraka na vizuri zaidi.
There is one prophet.
Usisitesite, usiogope. Anasema yupo mtu mmoja, yupo nabii mmoja, Mikaya mwana wa Imla. Ila mfalme hampendi.
There is one person, but the king doesn't love him.
Mfalme hamtaki, anaona hayuko upande wake, hamsupport.
The king doesn't want him. He feels shame to support them.
Hamkubali.
He doesn't accept them.
Sababu ya kutomkubali sio uovu.
The thing of not accepting them is not sin.
Sababu ya kutomkubali, Mikaya alikuwa anaongea ukweli wa kile anachokisikia kwa Mungu.
The reason of not accepting them, Micaiah spoke the truth of everything he had from God.
Ndio maana leo kuna watu wananifanyia vita hata kwa mfalme, anasema huyu Rolinga huyu hakupendi.
That's why today there are people that got into war, even to the king. He says they don't love you.
Mimi nataka nikwambie, huyo mfalme anatakiwa aangalie wote wanaomzunguka wanamharibia ufalme wake.
I want to tell you that king is supposed to look at all those who surround him. They are destroying their kingdom.
Anayeonekana hampendi kama mimi Rolinga, ndo nina maono ya kutoa utatuzi wa ufalme wake.
They sin they don't love them like Rolinga. I'm the one with the vision to give the solution of the kingdom.
Amen.
Yes. Wakamwambia yupo mmoja anaitwa Mikaya mwana wa nini? Imla. Lakini mfalme alimchukia.
You see this one that is called Micaiah, the son of Imlah.
Alimchukia kwa nini? Kwa sababu ya kupelekewa maneno ya uongo.
He said you hated him because of wisdom.
Leo kwenye taifa hili Rolinga anaonyeshwa, anapelekewa hata na wahubiri wenzake kwa wakuu wengine, wengine wanaogopa, hata mawaziri wengine wanaogopa kumfikia.
In this nation, Rolinga is shown. And the preachers are even sent him. Others even fear.
Wengine wa nini viongozi wa serikali wanaotumika ndani ya serikali wanaogopa. Sasa ukionekana tu na Rolinga utaonekana uko against na mkuu wa nchi. Lakini ukitafuta ni uongo.
When you search for it, it's a lie.
Ila kuna manabii 400 wanaotaka kumpa uongo na ndio wanaonekana kama wako sawa.
There are 400 prophets that they want to give a lie to. And they are seen like they are well.
Lakini mimi ni Mikaya, niko huku nje.
But I am Micaiah, I'm outside here.
Mimi ni Mikaya, niko nje.
I am Micaiah, I'm out here.
Kwa hiyo wanatengeneza chuki
So they make up hatred in the nation, to the king,
kwenye nchi, kwa mfalme, kwa sijui nani, huyu yuko kinyume, huyu sio sawa.
that this one is against us, this one is not safe.
Nataka ujumbe uwafikie katika mtu ambaye ni mzalendo na na uchungu wa watoto wa taifa hili na nchi hii kukaa kwenye amani, mmoja wapo ni mimi.
I want the message to reach him. In the person that is a patriot, and I have the bitterness for the children of this nation to stay in peace. One of them is me.
Amen.
Na ndio maana unaona naihubiri iliyo kweli, kwa sababu utaijua kweli nayo itakuweka huru.
That's why you see I preach the truth, because you shall know the truth and it shall set you free.
Uhuru wowote wa kweli na haki ya kweli inapatikana katika kweli.
Any truth of the freedom, it is found in truth.
Amen.
Lakini hii kumdanganya,
But you don't deceive me.
mnamdanganya tu, mnamdanganya rais.
You just deceive them. You deceive the president.
Unamwambia tuko sawa, tunaonyeshwa hivi, mnamdanganya, hamtakii mema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
And you tell them we're safe. We're shown this, and you deceive them. They don't wish good for the president of Tanzania.
Mnamtakia anguko la ghafla baadaye.
They search for the sudden falling later.
Unamdanganya baba yako, nje pako sawa, unamdanganya mama yako, haumtakii mema.
You deceive your father, the nation is safe. You deceive your mother, you don't wish good for them.
Mwambie baba nyumba inavuja, ili azibe ufa asije akajenga ukuta.
Tell them the house is leaking, that they can shut the leak, that they don't build a wall.
Na hii ni message kuanzia raia wa kawaida wa Kitanzania mpaka wenye mamlaka, viongozi wote,
And this is a message from the normal citizen of Tanzania to those with authority, all leaders,
raia, wabunge, mawaziri, wanani, mahakama, majaji, wote wanatakiwa kumsaidia kiongozi mkuu namna ya kusema naye ili taifa likae salama na litulie na kila kitu kiende katika amani na utulivu.
the citizens, the members of parliament, the ministers. They are all supposed to help the chief top leader of how to talk to her, that the nation is safe and is calm, and everything moves in peace and calmness.
Lakini hii kumdanganya
But deceiving it.
inaharibu. Mwambia Yehoshafati ana hekima, mshauri wa rais. Akamwambia manabii wote wapo, kumbe hawa wote wasakatonge hawa, hawa wote walamba asali, hawa wote watembea na bahasha.
Jehoshaphat has wisdom as the advisor of the king. He says they're all there, but they are looking for money.
Bahasha, hawa wote wapenda vyakula vya kifalme.
They all love the king's food.
Wanapoteza kabisa uhalisia wa taifa.
And they lose the reality of the nation.
Wanapoteza.
They lose it.
Wanashindwa kusema ukweli wa Mungu aliye hai.
They fail to tell the truth of the living God.
Na wamepewa dhamana ya kusema ukweli wa Mungu aliye hai.
And they're given the opportunity to say the truth of the living God.
Lakini wamepotosha. Wamepotosha kwa nini? Kwa sababu ya mambo ya mwilini.
They lose it because of the physical matters.
Yehoshafati akamwambia mfalme,
And Jehoshaphat told the king, is there no anyone?
hakuna yeyote. Akamwambia yupo Mikaya, lakini simpendi.
He said, is there Micaiah, but I don't like him.
Sababu ya kutompenda, wenzake wamemharibia.
Why don't you like him? The fellows, they've destroyed it for him.
Akamwambia mheshimiwa, huyu anaongeaga vibaya tu.
They say, Honorable, this one speaks badly.
Soma, angalia. Akatokea mtu mmoja akaamua baadaye ya mfalme au nabii kutengeneza pembe amwekee mfalme.
Huyu jamaa mmoja nabii akatengeneza pembe ya chuma.
After the prophet making a horn, and he made a metallic horn.
Yani kuna hao watu wanakuambia tutakufanyia hivi hamna shida.
They say, I'll do this and there's no problem.
Akatengeneza pembe ya chuma akaiweka pale.
He made a metallic horn and he put it there.
Mwisho wa siku akatokea Mikaya, mfalme akamwambia hebu niambie ukweli.
At the end of the day, Micaiah appeared.
Mikaya akaongea ukweli.
And Micaiah spoke the truth.
Yule nabii aliyetengeneza pembe ya chuma na ameshakula Baasha akampiga kofi hadharani Mikaya.
The one that made a metallic horn.
Kwa nini unasema ukweli?
And he attacked Micaiah. Why did you tell the truth?
Akamla kofi, mstari wa 26. Hii habari iko very interested. Akampiga kofi. Maana umefichua siri zetu, umemwaga ugali wetu, umemwaga heshima yetu.
And he attacked him. It means you have set free our...
Wewe Rolinga, wewe unaongea nini wewe?
You say, what are you talking, Rolinga?
Wewe piga kofi wala nini, lakini neno la Bwana litatimia litokalo kinywani mwangu.
You slap me, but the word of the Lord shall be fulfilled.
Ufalme ili usimame lazima damu.
So as for the kingdom to stand, it needs the blood.
Soma, soma usikie.
Mstari wa 26 Biblia
Pale,
inasema, ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramothi Gileadi kupiga vita au ninyamaze?
Ndio. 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 Akawaambia, je, ndio. Ndio.
Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Nenda. Ndio.
Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye?
Ndio.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza bwana wake kwa yeye,
Akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja tungeweza kumuuliza. Ndio.
lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya.
Anasema namchukia sababu anibashirii mema, anitabirii mema ila mabaya.
I hate him because he doesn't prophesy good but evil.
Endelea.
Yehoshafati akasema, la mfalme, usiseme hivi.
Usiseme hivyo.
Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida, akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla.
Akamwambia mlete hima, mkimbize, mwaisha hapa Rolinga, waisha, leta haraka atuambie hima.
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu mmoja katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao.
Ndio. Ndio. Naam.
Na Zedekia mwana wa Kenana akajifanyia pembe ya chuma,
Ndio. Akajifanyia, mstari wa 11, akajifanyia nini?
pembe za chuma.
Nani alifanya hivyo?
Zedekia.
Zedekia alikuwa mmoja wa wale manabii, akatengeneza pembe ya chuma badala ya pembe ile original.
Zedekiah was one of the prophets and he made a metallic horn instead of the original horn.
Kuna watu hapo wanaweza kukudanganya wewe ni kiongozi au ni nani, manabii wengi wanaenda kutengeneza pembe ya chuma, wanatia mafuta, wanakuambia tayari imekuwa.
There are people that may deceive you that you're a leader. They make an unique horn and then you put oil and the done.
Unadanganywa hao, wanakuwekea ukoma hao.
They deceive you and they put leprosy upon you.
Akatengeneza pembe ya chuma ili kumfurahisha nani? Achana na Mikaya. Mikaya nini? Si yote anayofanya Rolinga na manabii yake tunayaweza.
They say, let go of Micaiah. All is done by Rolinga. We can manage it.
Tuite fanya hivi na hivi, hata ile aliyofanya na sisi tunaweza kufanya.
Do this and that. Even what he did, we can do it.
Wanatengeneza pembe ya chuma.
And they make a metallic horn.
Na Zedekia mwana wa Kenana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo atawasukuma Washami hata wasiharibike.
Ndio. Naam. Ndio. Mstari wa 12.
Biblia inasema, na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii, wakisema, kwea Ramothi Gileadi ukawafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Wakasema Ndio. Ndio.
Na yule mjumbe alikwenda kumtia Mikaya, akamwambia, akasema, angalia sasa, maneno ya unabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme.
Ndio. Ndio. Ndio.
Neno lako na liwe na kusihi kama neno la mmojawapo wao, ukaseme mema.
Umeona, anasema manabii wote wamesema mazuri.
He says, all prophets said good things. All of them.
Wote wamesema mema, wote 400 na kitu wamesema mema.
They say good. All of the 400.
Mstari wa 13 Mikaya.
Mstari wa 13 Biblia inasema, na yule mjumbe alikwenda kumwita Mikaya, akamwambia, akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema.
Ndio. Akamwambia, akasema. Ndio. Mjumbe alienda anaenda kumconvince, kumfundisha unabii Mikaya.
The messenger that went to convince Micaiah and said, go.
Anambia wewe nenda, lakini angalia wenzako wote wameshasema mazuri.
But look at all your fellows.
Kwa na wewe unapoenda ufanya mle mle.
They've already said good things. So when you go, you do the same.
Mstari wa 14
Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile la Bwana aniambialo ndilo nitakalo linena.
akasema kama Bwana aishivyo. Ndio.
Na alipokuja kwa mfalme,
Akakataa, akasema mimi kama Mungu wangu aishivyo sitasema yote mlioyasema, ila lile litakalotoka kwa Mungu
mfalme alimwambia,
As my God lives, I won't say all, but what comes from the Lord, I should talk of it.
ndio nitasema. Lakini alipofika kwa mfalme akamwambia angalia wenzako 400 wote wamesema mazuri, kwa na wewe rudi humo humo.
You say the fellow 400 all say good. So you should go back to this.
Mikaya mstari wa 16 anasema, 15 anasemaje?
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya,
Kwa mfalme. Alimwambia, je, Mikaya,
tuende Ramoti Gileadi kupiga vita au tunyamaze?
tutashinda au tuache?
Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Akamwambia nenda ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi wako mfalme. Akarudia yale yale. Mfalme akashtuka. Yaani kuna roho tu, hata kama mtu ana roho mbaya chafu haelewi, lakini kuna karoho kakamshtua.
And the king was amazed. Even somebody has a bad spirit, but there's something that amazed him.
Mbona kama alichoniambia sio kweli Mikaya, ni kwa sababu tu nimemforce.
How come what he told me is not true? It's because I forced him.
Mfalme akamwambia, hebu njoo.
And the king said, no, come.
Njoo hapa nikutoe kwa manabii hawa waishaingiwa na roho ovyo.
I take you out of the prophets.
Akamwambia, ila nabii, naweza nikakuapisha hayo uliyosema kweli nitashinda?
Can I make you swear of what I said, that if what you say that I will win?
Mikaya akasema, ngoja nikwambie ukweli.
He said, let me tell you the truth.
Kuna wakati mtoto wako ili akwambie ukweli, mtoe kwa kaka zake na ndugu zake.
There is a time that your child tells you the truth. Go to the brother, take them out of the brothers and sisters.
Yule mtoto mdogo wakati mnamhoji, nani kapiga gari jiwe kioo? Hamna mtu, hatumjui.
And you ask them who stoned the window of the car.
Ni mtoto wa jirani. Lakini kuna katoto kikaangalia kadogo kao.
And says it's the neighbor. But there is a child when you were over there.
Kanamwambia, wewe nani?
And you ask them who.
Kweli dada, mtoto wa jirani. Wenzake wamemwangalia hivi. Mwambie haya, kila mtu utamuongelesha peke yake. Kachukue kaweke pembeni. Mwambie niambie ukweli.
Take that child and put them aside and tell them, tell me the truth.
Yaani usiponiambia ukweli leo Mungu anakupiga. Unajua uongo ni dhambi. Utashangaa nakwambia ni kaka ndo kapiga gari jiwe.
And they will tell you that it's the brother. He's the one that stoned the car.
Ndicho alichokifanya mfalme, akagundua mbona Mikaya kama akaongea sio chenyewe.
That is what the king did. How come Micaiah spoke what is not true?
Hebu njoo mwanangu. Hivi kweli kule ofisini kwenu hakuna mtu amefanya hivi? Anasema hapana, ukampeleka pembeni. Atakwambia ni fulani na fulani. Mstari wa 16.
Biblia inasema mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe?
Akamwambia, nikuapishe mara ngapi?
Mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Ndio yaliyo kweli kwa jina la Bwana.
Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani
Akasema, naliwaona Waisraeli wote. Anaanza kumwambia ukweli, nimeona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama vile kondoo wasio na mchungaji.
kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani.
Arudi kila mtu nyumbani kwake, maana yake hawana mfalme.
Kwa amani.
Kwa amani.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati,
Akamwambia Yehoshafati, akamfuata, akamwambia si nilikwambia?
je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya?
Sikukwambia hata nibashiria mema huyu? Lakini kumbuka amemwapisha, amemwambia niambie ukweli, usiniambie ya watu kwa jina la Bwana.
Remember, he made him swear and he said, don't tell me of people.
Haya, kaambiwa mema, anamgeuka anasema sikukwambia huyu Rolinga huyu asemagi vizuri.
And he was told the good things he turns. He said, didn't I tell you that Rolinga doesn't speak well?
Ila mabaya ndio.
Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana.
Mikaya akasema
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Na wa kushoto.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu?
Nani? Umeona? Anasema nilimuona Bwana.
I saw the Lord.
Hii point sasa elewa vizuri hata kama ulikuwa usikilize vizuri.
Now understand.
Akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu
Akasema kikao kimekaa, nani atamdanganya Ahabu ili akwee Ramoti Gileadi akaanguke?
ili akwee Ramoti Gileadi akaanguke? Basi huyo akasema hivi.
Unaona, akaanguke. Sikiliza, wanaokufurahia, wanaokusifia, wanakuandalia anguko my dear.
Listen, those who are joyful, those who praise you, they prepare for your fall down.
Wakwambia hey, mama huyo, Grace huyo. Hawakwambii kwamba una matongotongo, futa matongotongo.
They don't tell you that you have pleasant eyes.
Hawakwambii kwamba kuna usoni una jasho jingi, futa.
They don't tell you that your face is sweating, and they tell you you're okay.
Hawakwambii uko sawa tu, uko sawa tu. Lakini kumbe maroho yamewaingia, maroho ya pepo la uongo wanakuwekea hivi ili ukaanguke.
The spirits have got into them, the spirits of the demon of lies, and they put them upon you that you fall.
Na mimi nataka nikwambie, yeyote aliyetega mtego kwako, aliandaa mtego mbele yako ili uangukie shimoni.
Anyone that has put a trap before you, he prepared a trap before you that you fall in the pit.
Huo mtego na utegua kama nabii ni Mikaya.
I remove that trap as a prophet Micaiah.
Nasema huo mtego na utegua kama nabii Mikaya.
I remove that trap as prophet Micaiah.
Amen.
Huo mtego na utegua kama nabii Mikaya.
I remove that trap as prophet Micaiah.
Amen.
Amina.
Amen.
Leo watu wanatengeneza wimbi la kuanguka.
Today people are making up the cloud of falling.
Leo watu wanatengeneza wimbi la kuangusha mkuu.
People are making atmospheres, bringing down the value.
Ushauri mbaya anguke.
The bad advice that he falls.
Kuwazuia watu wasisali kwa Mungu wao ni ushauri mbovu.
To block people not to worship, to their gods. It is bad advice.
Dili na mtu personal, ila usidili na imani ya mtu.
Deal with someone personal, but don't deal with someone's faith.
Leo Jumapili ya leo kuna watu hawasali kabisa. Niambie wanaomba nini kwenye vyumba vyao vya siri?
In this Sunday, the people that don't pray, what do they pray in the secret room?
Wengine wanalilia nini, wanamlilia nini Mungu wao?
Others, what do they cry about to their God?
Haijalishi ni nani.
It doesn't matter who they are.
Haijalishi ni yupi.
It doesn't matter who it is.
Haijalishi amefanya nini.
It doesn't matter what they did.
Atakiwa ashughulikiwe yeye kama yeye.
They are supposed to be dealt with as them.
Amen. Leo hujui hawa watu wanalia nini chumbani.
You don't know these people are crying for in the room.
Wanaongea nini na Mungu wao?
What do they talk to their God?
Ndugu zangu, Mungu hadhihakiwi na katika maeneo yoyote ya dhambi.
Brethren, well, God is not mocked. And all places of sin, the sin that doesn't turn God backward is the sin of worshiping.
Dhambi ambayo haimrudishi Mungu nyuma anakuwa na hasira yake ni juu ya dhambi ya kuabudu. Kuabudu. Ndio maana wafalme wote walifanya machukizo yote, lakini walipoanza kuingia kwenye kuabudu miungu mingine au kuwazuia watu kuabudu, ufalme wao uliingia shida kubwa.
That's why all kings, they did all wrongness, but when they got into worshiping other gods or to block people to worship, their kingdom got into problems.
Daudi amefanya makosa mengi kuliko mfalme yeyote yamkini, kuliko hata Sauli.
David did a lot of wrong deeds than any king, even Saul.
Lakini Daudi hakuwahi kuingia kwenye anga la Mungu la kutokuabudu Mungu.
But David never got into the sky of God, of not worshiping God.
Akikosea anarudi kuabudu. Hakuabudu wala hakugeuza miungu.
He didn't turn them to God.
Kuzuia watu wasiabudu
Block people not to worship
ni hatari kubwa sana kwa taifa.
is a great danger to the society.
Ni hatari kubwa sana kwenye familia.
It's a great danger to the family.
Hata wewe kumzuia mke wako asiabudu.
Even stopping your wife.
Mimi hapo sisimamii mtu yeyote.
I'm not standing for anyone.
Nasimamia jina la Yesu Kristo, nasimamia Ukristo.
I'm standing for the name of Jesus Christ and Christianity.
Hii ni vita sio ya kisiasa, sio ya taifa, ni vita ya Kristo Yesu.
This is the war not of politics, not of the nation. It is the war of Christ Jesus.
Hii ni vita ya Kikristo.
This is a Christian war.
Hii ni vita ya Kikristo.
This is a Christian war.
Watakatifu wa Mungu lazima wasimame kuomba.
The holy ones of God, they must stand to pray.
Hakuna mwenye makosa.
There is no one that is wrong.
Wenye makosa ni hao waliozunguka, ambao wanaongea na kutabiri uongo, ambao wengine ni kama sisi wa Kristo tuliovaa kola, lakini roho imeingia ndani yao ili wamdanganye mfalme aanguke.
The one that is wrong are the ones that are surrounding. That they talk and prophesy lies. That others are like us as Christians wearing collars. But the Spirit has got in them that they deceive the king, that he falls.
Hii ni vita ya Ukristo,
This is a Christian war,
sio ya jamii,
not of the society,
sio ya nchi.
not of the nation.
Hapa ni kuingia kwenye midomo ya Mungu, kwenye uwepo wa Mungu.
It's to get into the lips of God, into the presence of God.
Leo hapa tuna watu hapa wamejaa hapa.
We are people that are filled in here.
Wengine mamilioni ya watu wanafuatilia ibada dunia nzima.
Others are following the service in the whole world.
Leo unasema sasa Rolinga huyu amekosea.
And you say Rolinga is wrong.
Wasisali kabisa hawa watu.
They should not worship completely.
Hawa watu wamefanya nini?
What have they done?
Wametenda lipi?
What have they done?
Ndio maana Mungu maandiko anasema wakati wa wana wa Israeli wakiwa Misri, unaweza kujiuliza Mungu alisema apigwe mfalme na aliyeketi.
That's why the scriptures say, during the time of the children of Israel, you can ask yourself, God said the king should be attacked with the delegates.
Yule mtoto alikuwa amefanya nini?
What did the child do?
Kwa nini apigwe adhabu ya baba yake aliyokosea?
He says he should get the punishment of the father that was wrong.
Na wale wanyama wana shida gani? Na wale watumwa wana shida gani?
And those animals, those slaves, what problem do they have?
Hawa watu wote hamna hatia wote.
All these people are blameless.
Hawana hatia wote hawa watu.
They are all blameless.
Waumini hawana hatia. Waumini hawana hatia.
The members are all blameless.
Kanisa ni taasisi, sio ya mtu.
The church is an institution, not of one person.
Na kanisa halirithishwi. Huwezi kurithi kanisa.
And you cannot inherit a church.
Leo hakuna mtoto wangu atarithi kanisa la Omega. Kanisa ni la waumini.
The church is for the members.
Na ndio maana kwenye katiba tunaambiwa hivi, ukikosea kama mwenyekiti unatolewa, anaweza kuteuliwa mwingine na bodi akasimama akahubiri.
That's when you're wrong, you're taken off, and another one may be elected by the body, and they stand and preach.
Mimi leo mkianza kuona nakengeuka, akina Frank hao akina nani wanaweza wakasimama, hapana, wakaniita.
When you see me going wrong, they can call me and tell me.
Baba, sasa tunaona sasa hivi tunaosi una changamoto labda unapitia, unayohubiri hayaeleweki.
We feel like there's a challenge you're going through.
Sasa tunaomba kuanzia leo atakayesimama hapo madhabahuni ni fulani.
From today, the one that will stand on the altar is someone.
Ila wewe endelea kukaa kwenye maombi.
But continue to be in prayers.
Waumini wanatia ngumu. Hivi nitakuja kuhubiri hapa mmetia ngumu?
Will you come and pray if you're empowered?
Nitakuja kusimama hapa kuhubiri? Labda ndo mkiniona tu natokea pale kwenye kona yangu kwenye jiwe pale, wote mnanyanyuka mnaanza kutoka nje.
Will anyone come and pray if you're When you see me appearing there, you all stand up and go out.
Nitahubiri?
Will I preach?
Sitahubiri mpaka ahubiri yule ambaye mnamuona anaeleweka.
I won't preach until the one that is understood preaches.
Wakamwambia uongo. Wakamwambia uongo. Ni hatari kubwa sana kumdanganya mfalme, ni dhambi, ni laana.
They told him a lie. It is great danger to deceive the king. It's a sin and a curse.
Ni hatari kubwa sana kumshauri vibaya mfalme.
It is great danger to advise badly the king.
Ahithofeli, Biblia inasema ikamuingia roho, akaambiwa amshauri vibaya mfalme amshauri vibaya nani?
Ahithophel, it says the fear got into him, and he advised the king badly.
Ahabu.
Ahabu. Ahithofeli alimshauri vibaya nani? Mtoto wa Daudi, Absalom. Umeona? Akamwambia mshauri vibaya.
And he told him, advise him badly.
Akamwambia hivi, na Ahithofeli alikuwa na mshauri mwenye ushawishi.
And he told him, Ahithophel told him,
Akamwambia Absalom, nenda jukwaani mbele za watu kwenye peupe, chukua wanawake wa baba yako, wale masuria, wale wa nyumba ndogo, lala nao hadharani, ndio Israeli itajua kwamba wewe uko kinyume na mfalme.
Absalom, Go on the stage before people, take the women of your father, the concubines, and then you sleep with them. That's when Israel will know that you're against the king.
Ulikuwa ni mshauri mzuri huo.
Was it a good advice?
Na kweli Absalomu ambaye amezaliwa na Daudi akachukua wanawake wa baba yake akaenda akalala nao.
Absalom, that was born by David, he took the women of his father, and he went and slept with them.
Watu Israeli wakajua kwamba huyu ana.
And Israel knew.
Mwisho wa siku hatima ya Absalomu na hatima ya Ahithofeli ni nini?
And the destiny of Absalom and Ahithophel, it was killing themselves.
Kujiua wao. Madhara ya kifo, madhara ya usaliti au uhaini, adhabu yake ni kifo.
The effects of betrayal, the punishment is death.
Kuanzia kwenye Biblia.
From the Bible.
Dhambi ya usaliti adhabu yake ni sawa na dhambi ya uchawi.
The sin of betrayal, it is like the sin of witchcraft.
Hauwezi kuishi, unakufa.
You cannot live, you die.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Do not leave a witchcraft woman to die.
Hakuna mtu aliyesaliti au aliyefanya dhambi ya uhaini au usaliti akaishi, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
From Genesis to Revelation, Absalom betrayed his father and died.
Absalom alisaliti baba yake akajua. Ahithofeli alisaliti mfalme akaenda akafanyaje?
Ahithophel betrayed the king, and he went and advised people, and he went to hang himself.
Akashauri watu wakakataa, akaenda kujinyonga. Yuda alimsaliti Yesu akajinyonga.
And Judah betrayed Jesus, and he hanged himself.
Anasema akaambiwa, akasikia mshauri mfalme, mstari unaofuata, ili aanguke.
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana.
Akatoka pepo. Fikiria, pepo anasimama mbele za Mungu. Wewe unasema mapepo yasimama.
The demon stands before God.
Shetani ana uwezo, hata wewe huwezi kusimama.
The devil has ability.
Shetani ana mandate ya kusimama mbele za Mungu hivi.
He has the mandate to stand before God.
Usifikiri Mungu na shetani hawaongei, wanaongea vizuri sana.
Don't think that they don't talk. They talk very well.
Nataka nikupe taarifa leo.
I want to inform you today.
Li shetani mnalolichoa linamwagika madamu, lina mapembe, mnadanganywa.
The devil that you know, that he has demons and horns.
Shetani is very handsome au very beautiful. Na anaenda mbele za Mungu, anasimama, wanakaa wanafanya negotiation.
The devil is handsome. And he goes before God and they negotiate.
Leo anaweza akasema leo huyu Ibrahim au Ephraim huyu leo. Si unamuona mtu wako unataka kumbariki yeye. Kala zaka.
He may say, you see, I want to bless him. He's eaten the tithes.
Kala zaka kala.
He has used up the tithes.
Au unataka kumbariki, sema leo sasa lipa madeni ya zaka ulioiba.
Pay the debts of tithes that you've stolen.
Anasema mapepo, pepo akasimama mbele za nani?
Za Bwana. Akasema, mimi nitamdanganya.
Akasema, mimi nitamdanganya.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Akamuuliza utamdanganya jinsi gani?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo,
Akasema, nitaondoka hapa na kuwa pepo.
Na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Nitaondoka hapa, nitajigeuza, nitakuwa pepo la uongo, nitamuingia kijana.
I will leave this place and be a demon of lies, and I'll enter in him.
Alafu akamdanganye prophet.
Then he deceives the prophet.
Mimi unidanganyi my dear. Yaani wewe unidanganyi na kuangalia tunaona huyu mjinga tu fulani.
You won't deceive me. I look at you.
Anasema nitakuwa pepo, nitaingia kwa manabii. Alafu
Nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wote.
ndio leo natamka kwa jina la Yesu, pepo la uongo likuachie.
I declare in the name of Jesus, the demon of lies let you go.
Leo Wakristo ni waongo.
Christians are liars nowadays.
Pepo la uongo likuachie.
The demon of lies should let you go.
Narudia tena, pepo la usiposema amen wewe ni muongo Pro Max.
The demon, if you don't say amen, the demon of
Pepo la uongo likuachie.
Amen.
lies will release you.
Wasiosema amen ni waongo Pro Max. Pepo la uongo liwaachie.
The demon of lies will release you.
Amen.
Akasema, utamdanganya na kudiriki pia.
Akasema utamdanganya na kumiliki.
Ondoka ukafanye hivyo.
Ndio.
Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii.
Angalia. Ametia pepo. Mikaya anampa unabii nani? Ahabu.
Micaiah gave the prophecy.
Kinywani mwa manabii wako hawa wote.
Ndio. Ndio.
Naye Bwana amenena mabaya juu yako.
Amenena mabaya juu yako.
Ndipo akakaribia Zedekia
Akaja yule Zedekia aliyetengeneza pembe ya chuma akasemaje? Akafanyaje?
mwana wa Kanaana, akampiga Mikaya makofi, kofi la shavu.
Ndio. Umetoa siri. Sema leo ametoa siri.
You've given out the secret. Say today you've given out the secret.
Wangapi wanasema nifichue? Sema fichua.
Say I should expose it.
Fichua. Ukiona mtu aseme ujue huyo ni ndugu yule aliyempiga kofi Mikaya. Sema fichua.
Say expose
Fichua.
Fichua.
it.
Fikiria huyu jamaa haogopi.
This person doesn't fear.
Washakuwa na uhuru mbele ya mfalme.
They've given him freedom before the king.
Nabii anatoa siri. Yule jamaa aliyetengeneza pembe ya chuma akampa kofi.
The prophet gives out the secret and was carrying metallic horn and gave him a slap on the cheeks.
Piga makofi kwenye mashavu. Umeona mpango mbaya.
You see the evil plan.
Kwa ndo maana wanaonipiga makofi, wanaonipiga ni wao wao waliodanganya.
That's why those who attack me, that they will same ones that deceive.
Wanaona na mwaga ugali wao, nafichua siri nzito.
They see that I'm exposing a heavy secret.
Hawezi kunipenda.
They cannot love me.
Kampeni ni nzito zinafanyika kwa ajili yangu. Vikao ni vizito vinafanyika juu yangu.
Campaigns are done for me. Heavy meetings are done for me.
Wengi wananisema mabaya.
People speak evil of me.
Kwa ukisikia nasema mabaya, ukisikia anatengenezewa mavitu hayaeleweki, jua chanzo ni hiki.
When you hear evil things being spoken of me, when you hear things that are made and not understood, know this is the source.
Roho ya Mikaya iko juu yangu ya kusema ukweli.
The spirit of Micaiah is upon me of saying the truth.
Wala usishtuke, jua tu ni makofi ya wale adui waliomdanganya mfalme.
Don't be amazed. Know that it's the slaps of those enemies.
Kabisa. Yaani ukisikia mabaya yamenikuta, jua kabisa yametengenezwa na wale waliompiga makofi Mikaya.
When you hear that the evil has come to you, know that it's made up by those who attacked Micaiah.
Hawataki kumsaidia mkuu wa nchi wala mfalme, wanataka aanguke.
They don't want to help.
Nchi haitaanguka, taifa halitaanguka,
This nation won't fall.
Amen.
The country won't fall.
wala Mungu hataangusha mfalme.
And God won't bring down the king.
Sema kwa jina la Yesu, hataanguka mtu hapa.
Say in the name of Jesus, no one will fall here.
Amen.
Amen.
Lakini asikie. Akampiga kofi. Alafu mwisho wa siku utasoma huko 26 huko, mwisho wa siku akaenda kupigana vita, akajivisha mavazi.
And the end of the day they went to battle,
Baadaye wale adui wakampiga mkuki, ukamchoma kwenye ubavu, akafa Ahabu chini, amekufa, wakamchukua akaenda kuzika, damu ikadondoka, ile gari wanaliosha, mbwa akaja akalamba damu, na yule Mikaya akawekwa gerezani asubirie mfalme akirudi.
and the enemies speared him, and Ahab died, and they went to bury him. They took the car and washed it, and the dog sucked the blood. And Micaiah was set in prison, waiting for the king to come back.
Soma maneno ya Mikaya, malizia tu hapo 22, 23.
Biblia inasema, mstari wa 26 Biblia inasema,
23.
mstari wa 23 Biblia inasema, basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, roho ya Bwana ilitokaje kwangu ili aseme na wewe?
Ndio. Ndio.
Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu, kwa Amoni mkuu
Akasema mfalme, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa nani? Kwa Amoni mkuu wa nani?
wa mji wa Yoashi, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni huyu gerezani,
Wa mji wa Yoashi. Mkamseme, asema hivi, mtieni huyu gerezani, mfunge huyu. Mfalme anaambiwa ukweli.
mkamlishe kwa chakula,
Mfalme anaambiwa ukweli, lakini anasema mfunge huyu, mfunge, msema ukweli afungwe, wenye haki wafungwe, wasemao ukweli wafungwe.
The king is told the truth, and he says he should imprison him. The righteous ones be imprisoned. The ones that talk the truth should be imprisoned.
Alafu
mkamlishe chakula kwa shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani.
mpe chakula cha shida na maji ya shida, nitakaporudi kwa amani nitamuua. Angalia Mikaya akamjibuje?
Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi.
Akasema Mikaya anamjua Mungu wake, kama ukirudi kwa amani, Bwana hakusema na mimi.
Akasema, sikieni enyi watu wote.
Akasema sikieni enyi watu wote. Umeona? Akasema kama ukirudi umeshinda kwa amani, basi Mungu hakusema na mimi.
He says, if you come back and you have conquered in peace, then God didn't talk to me.
Wewe niweke gerezani, nipe chakula cha shida, nipe maji ya shida, na unaniweka hapa ili ukimaliza uje uniue.
Take me to prison and give me food that I struggle for. And you put me here that you come and kill me.
Na anasema kabisa, ninaenda vitani, nikirudi kwa amani una maisha.
And they say, you're going to, if you come back in peace, you don't have And Micaiah said, if you come back in peace, then God didn't talk to me.
Na Mikaya akamwambia kama ukirudi kwa amani, basi Mungu hakusema na mimi. Huyo ndo Rolinga.
That is Rolinga.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Very hot subject. Umeelewa sasa kwa nini falme zinaanguka?
Have you understood why kingdoms are falling?
Kwa sababu ya watu waongo waliokuzunguka.
Because of evil people surrounding you.
Umeelewa kwa nini kampuni zinafilisika?
Do you understand why companies have been bankrupt?
Kwa sababu ya wafalme wa watu waongo waliokuzunguka, unawaita wapambe wa kampuni, wapambe.
Because of deceitful people surrounding you.
Wengine huku Tanzania wanaitwa machawa. Au ndo wanaangusha kampuni yako, au ndo wanaangusha cheo chako, au ndo wanakuambia uongo, hawakusaidii ili uendelee kusimama.
They're the ones that bring down your company. They bring down your position. They tell you lies. They don't help you that you continue to stand.
Mtu yeyote au mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke huwa anajisahau na anakosea, lakini ili aweze kusimamia na asidondoke huwa ni msikilizaji.
Anyone that is born by a woman, they forget themselves and they are wrong. But that they can stand and they don't fall. They are listeners.
A good leader is a good listener.
Msomaji mzuri ni msikilizaji mzuri.
I tell you once again, a good leader is a good listener.
Kiongozi mzuri ni msikilizaji mzuri.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Umepokea message?
Have you received the message?
Umepokea message?
Have you received the message?
Mwambie jirani yako, sitaki mpambe yeyote, wala sitaki yeyote wa kunisifia, bali nataka yeyote, hata kama ni mmoja, wa kunielekeza njia iliyo sahihi na kuniambia message ya Mungu au nabii wa Bwana ulio sahihi na kweli, ili nisianguke kwenye mwisho wangu katika jina la Yesu.
Tell your neighbor, I don't want any accomplice. I don't want anyone to praise me. But I want anyone, even if it's one, to instruct me the right way and to tell me the message of God or God's prophecy that is right and true, that I don't fall in my end. In the name of Jesus.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Sasa yeyote aliyeinua pembe ya chuma ili kukutawala, hiyo pembe ya chuma tunaiangusha.
Anyone that is raising a metallic horn, says to Ruby, we bring down that metallic
Amen.
Sasa kesho watoto wako
horn. Now tomorrow your children,
tawatia mafuta kutoka kwenye pembe ya pembe, kutoka kwenye pembe original ya Mungu,
I'll anoint them from the horn of the horn, from the original horn
Amen.
na watakuja kuwa wakuu.
of God, and they'll become
Amen.
Haijalishi watafika miaka mingapi ijayo.
great. It doesn't matter how many years they reach.
Daudi, maandiko yanasema mengine, anasema ilipita miaka 25.
The scriptures say It is more than 25 years.
Wengine wanasema ilipita miaka 17. Na mimi nataka nikwambie huyo mtoto wako wa siku moja ya leo amezaliwa leo au yuko tumboni, atazaliwa, itapita miaka 30, siku moja atakuja kuwa mtawala na mfalme katika taifa lake au katika
I want to tell you, your child one day that is born or in the stomach, they will be born and they'll be 30 years. One day will become a ruler in their nation
Amen.
biashara yake kwa jina la Yesu.
or in their business.
Amen.